Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo House Girl Alivyosambaratisha Familia. Penzi la House Girl lilivyosambaratisha familia. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo tulikuwa tuko mezani. Familia nzima ikiwa inapata chakula, baba, mama, kijana Rashid na bibi Nora. Lakini mama alikuwa hataki Nora ale pale mezani, na Rashid akawa amemshika mkono anamtaka Nora pale pale mezani. Mama alikasirika akaanza kuongea, baba akaamua kuinuka na kuondoka, baadaye mama naye ameondoka. Nora naye anataka kuondoka lakini Rashid akamshika mkono. Nimekubali baba na mama waniache waondoke, nikitegemea utakuwa pamoja na mimi, lakini mpaka unataka kuniacha Nora kweli? Rashid alimuuliza. Samahani kaka. Nora aliwachia mkono wa mwanaume huyo na kuondoka taratibu akimwacha peke yake. Rashid aligonga meza kwa hasira. Puh. Mechi bado mbichi na bado mimi mchezaji wa akiba sijaingia uwanjani. Siku nikiingia Nora utaaga mashindano kwa sababu nina kubwa kuliko ambayo hutaamini macho yako. Mwanamisi alikuwa anaongea kwa amesimama pembeni kwa ameshikilia sahani ya chakula. Wakati huo mzee Mbonga alikuwa yuko chumbani kwake ameshikilia mfuko ambao una chupi za kike tena za kisichana kabisa, dazani nzima, na moja alikuwa ameitoa ameshika mkononi kwa akiwa anatizama na kuinusa, ingawa zilikuwa ni mpya hazijawahi kuvaliwa, ikionekana alikuwa amezinunua kama zawadi maalum. Yaani hizi ni kwa ajili yako Nora. Nafanya kila kitu kuhakikisha kwangu napata raha. Lakini kwa nini mwanangu wa kumzaa anataka kuniharibia? Aliongea mwenyewe kwa akiwa anatizama chupi hiyo kwa mahaba akinusa nusa huku akiwa amefumba macho yake. Oho, ukimaliza unachokifanya hapo nataka uniambie ni chupi ya nani hiyo uliyoishika mikononi. Aliambiwa. Alipofungua macho alikutana na mkewe Bi Zuena akiwa amesimama mlangoni anamtizama huku mikono ameshika kiunoni. Daula. Mzee Mbonga alikunja chupi na kuificha nyuma, lakini ashachelewa, kama kuonwa alishaonwa tayari. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu ya pili. Simulizi yetu imeandikwa na Elia Gwaji na Simulizi Electronic kutokea hapa Simulizi Mix. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia unaweza kuipata kwa haraka zaidi kupitia WhatsApp nambari 0677 062012, unapoweza kuipata mpaka mwisho bila kusubiri. Tunaendelea tu hapo tumeishia msikilizaji. Mzee Mbonga alificha nguo hiyo ya msichana nyuma baada ya kufumwa na mkewe. Unachoficha nini huko nyuma? Hakuna ninachokificha. Unadhani sijaona? Nimeona chupi na nyingine sizo hapo tena zinaonekana ni mpya kabisa. Akasogelea chupi na kuanza kuzishika moja baada ya nyingine akizikagua. Nimekuletea wewe mke wangu. Mzee Mbonga alizuka akiwa anacheka cheka mwenyewe kwa aibu. Za kwangu wapi? Mimi navaa chupi kama hivi vya ajabu ajabu tu, vya kisichana kabisa, vya kimala mala tu, vimekaa kama kamba kamba. Lakini nilikununulia nikaona vinakufaa, jaribu tu mke wangu. Nivae uchafu mimi iliweje sasa? Hebu niambie kinagaubaga ni nani ambaye umemnunulia hizi chupi we mzee usiyekuwa na haya usoni? Alimuuliza kwa anamtupia moja usoni. Ah, mke wangu nilizipenda tu nikazichukua, hata sikuwa namnunulia mtu. Mimi sio mtoto mdogo mzee. Hebu leta kwanza. Alizikusanya vyupi zote hizo kwa pamoja na kuondoka nazo akimwacha ule mzee akiwa amesimama amejishika tu mikono kiunoni. Sijui angegundua kama hizi chupi nimeleta zawadi ya Nora ingekuwaje. Alitikisa kichwa akawa anajicheka cheka tu yeye mwenyewe. Ni Rashid pekee yake aliyebaki kwenye meza ya chakula, lakini chakula kikiwa hakiliki tena baada ya Nora kuondoka zake. Akagonga gonga meza huku dada wa kazi Mwana Hamisi alikuwa amesimama mita kadhaa pembeni kwenye mlango wa jikoni, na muda huo Bi Zuena alipita na mzigo wa chupi mikononi bila hata kuzungumza na mtu. Akaupeleka nje moja kwa moja akaiangusha chini. Mama, kulikoni, mbona vitu vya ajabu mikononi? Rashid alimuuliza, lakini hakujibiwa na moja aliona chini. Rashid alimuuliza lakini hakujibiwa na moja akaiona chini akaipita akimfuata mama yake nje. Lo, makubwa hivi nini kitena? Chupi? Mwanamisi alikuwa ameokota chupi hiyo mpya iliyokuwa imeangushwa chini bahati mbaya na mama mwenye nyumba. Akatazama kushoto na kulia kama kuna mtu yeyote ambaye anamtazama, kisha kaondoka nayo mbio mbio, na Bi Zuena alishafika. Na Bi Zuena alishafika nje wana mzigo wake wa kiupi akiwa na kiberiti mkononi. Mama, kwani kuna nini? Hizo nguo zimetoka wapi? Rashid akaendelea kuuliza. Za babako, acha nizichome moto. Za baba kivipi yani? Kanuni kanika kuna msichana kama amemnunulia, sasa nikimaliza kuzichoma hapa nataka nimjue na huyo aliyemnunulia hizi chupi ni nani. Bi Zuena alikuwa ameongea huku akiwa anawasha kiberiti na kuanza kuzichoma chupi hizo mpya moto. Ops, Rashid alishusha pumzi akajikuta tu anakuna kichwa baada ya kushindwa kuamua kesi hiyo dhidi ya baba yake. Usiku ulikuwa umeshaingia tayari, kila mmoja alikuwa amelala chumbani kwake, na mwanadada Noraia kama alivyotakiwa kulala alikuwa chumbani kwa Mwanahamisi. Hatimaye mlembo wa bosi umelala chumbani kwangu, huna chumba au? Mwana alimkejeli. Hivi huwezi kulala mwana mpaka uanze maneno maneno? Ni nani aliyekuambia mimi nitalala kila siku kwenye hiki chumba chako? Ndio bosi mama la mama kashasema, unadhani kwamba utachomoa? Kaa hivyo ujue mimi mwenzako. Mimi sio mwenzako ujue.
Da wapi? Na siku mwenyewe akija kujua atakuja kukuchoma kisu cha tumbo, na asipokuchoma basi ndo bye bye, unaondoka zako wewe. Sawa tutaona, endelea tu kulala. Noraya alishuka kitandani. Wacha wewe, safari ya wapi, kwa ng'ombe au kwa ndama wake? Mwana alikuwa ameuliza akimaanisha mzee Mbongo au Rashid. Hata ikiwa kwa wote sio mbaya. Alijibu na kutoka chumbani taratibu akimwacha mwana peke yake kitandani. Hata mimi sitaki kupita na chochote kile. Lazima nikusanye ushahidi kama mbwai na iwe mbwai tu. Mwanamisa alilitupa shuka pembeni naye akameshuka kitandani na kuvaa kanga. Akaufuata mlango na kuchungulia kwanza akiwa na mahesabu ya kutoka kumfuatilia Noraya nyuma. Akajue kilichomtoa chumbani usiku ni nini. Upande wa pili chumbani kwa Rashid, kijana huyo usingizi haukuja hata kidogo. Alibaki kitandani akiwa anageuka geuka huku akipapasa papasa kitanda na mashuka ya mito ya kulalia. Akili yake yote ilikuwa mwanadada Nora. Maisha yake hakuwahi kupenda msichana kiasi hicho. Siku zote alikuwa ni kulala na wanawake tu na hakuwahi kabisa kuwaza kuhusu kitu kinachoitwa ndoa. Yaani hakikuwa kabisa kwenye mipango yake. Lakini safari hii vijana wanasema ameatimba. Yaani amekwama haswa na yupo tayari hata kufunga ndoa ikibidi. Vipi? Aliitwa na sauti nzuri ya kike akiwa katikati ya dimbwi la mawazo. Alipogeuka kutazama mlangoni akamwona mwanadada huyo akimtizama kwa tabasamu jepesi. Umejuaje Nola? Yaani nilikuwa nakuwaza wewe tu hapa mpaka nimekosa usingizi kabisa. Rashid aliinuka na kukaa kitako kitandani. Na ndio maana nimekuja kwa ajili yako. Mwanadada alikuwa amemjibu na kufunga mlango huku akiwa na kanga moja tu mwilini, lakini kichwani kama kawaida alikuwa amejifunga hijabu. Akaanza kumsogelea Rashid pale kitandani na alipomkaribia akafungua kanga ikadondoka mwilini, akabaki uchi kama alivyozaliwa. Rashid alilamba midomo yake kwa uchu na kuinua mikono yake ili kumpokea mwanadada huyo, lakini alipomkaribia tu haikuwa kama alivyodhani. Hakuwa Nora, yalikuwa ni mawazo yake tu. Alijikuta ameinua mikono kama anampokea mtu, lakini hakukuwa na wa kumpokea maana alikuwa peke yake chumbani. Huku ninapoelekea nitachanganyikiwa, huku najiona hivi hivi. Alisikitika kushuka kitandani taratibu akiwa na bukta kavaa na vesti kwa ajili atoke chumbani kwenda kumfuata Nora. Upande mwingine chumbani kwa mzee Mbongo akiwa na mke wake kitandani na usingizi ulipaa. Akamtazama mke ambaye alikuwa anakoroma na kumfunika vizuri, na kama kawaida kwa mwendo wa kunyata akashuka kitandani kwake, lengo likiwa ni kumfuata Nora akapata chochote kitu. Upwilu ulikuwa umembana. Akaufungua mlango taratibu bila kupiga kelele za kumshtua mkewe. Noraya alitoka chumbani akiwa kwenye korido ya chumba hivyo vya kulala akitembea taratibu, na ndipo alipomshuhudia Rashid akiwa amesimama mbele akiwa kwenye mlango wa chumba chake anamtizama. Nora alimuita. Nora, na mtu mwingine alimuita nyuma. Alipogeuka alikuwa ni mzee Mbongo. Wote wawili walimuita kwa pamoja na walikutana uso kwa uso, baba na mwana, usiku wa manane. Chumbani alikobaki Bizwena wakati akiendelea kuchapa usingizi kwenye kupapasa papasa, mara akashangaa kukuta kitandani kitupu, yani mumewe mzee Mbongo hayupo kitandani usiku wa manane. Alifumbua macho na kusikiliza kama atakuwa ameingia kwenye choo cha ndani ya chumba hicho. Akaamua kushuka kitandani kwenda kumtizama chooni. Alipofungua mlango hakukuwa na mtu. Huyu mzee usiku wa manane ametoka ameenda wapi? Alijiuliza na kurudi chumbani ili atoke kwenda kujua alipoelekea mumewe. Mwanadada Noraya alijikuta katikati, mbele akiwa anaitwa na Rashid, nyuma anaitwa na baba wa kijana huyo. Mzee Mbongo na wawili hao walijikuta akiwa anakutana macho kwa macho usiku huo mzito, akimuita mtu mwanamke mmoja na kwa wakati mmoja. Ubaya ni mtu na babake. Huyu Rashid anataka nini kwa Nora sasa hizi usiku wa manane kabisa? Na maana kwamba ndo huko Nora alipokuwa anaelekea au? Mzee Mbongo alijiuliza kwa sauti ya chini. Baba saizi ametoka kufanya nini? Mbona usiku wa manane na kwa nini anamuita Nora muda huu? Rashid naye akajiuliza hivyo hivyo. Nora, hapo naenda usiku. Vipi, kuna tatizo Nora? Wote wawili wakamemuuliza kwa pamoja. Nilikuwa naenda kutafuta dawa ya maumivu ya kichwa kinaniuma. Nora alikuwa ameongea kiwajibu wote wawili. Oh, pole. Pole sana. Si ungemwambia Mwanahamisi akusaidie? Rashid alimwambia. Dawa mimi ninayo chumbani, ngoja nikulete. Na mzee aligeuka kutaka kuingia chumbani kwake na ndipo alikutana uso kwa uso, yani macho kwa macho na mkewe Bizwena. Dawa gani? Wewe umekuwa daktari? Mkewe alimuuliza. Lakini mke wangu binti alikuwa anaulizia dawa, anasikia maumivu ya kichwa, sasa nataka nikamchukulie ameze angalau atapana ili awe sawa. Ndio kilichokutoa chumbani usiku wa manane wewe mzee. Ulijuaje kama kuna mgonjwa huku nje na wakati tulikuwa tuko wote chumbani tumelala? Mke wangu, mbona nataka kukuza mambo yawe makubwa, unamaanisha nini kuongea hivyo? Mzee Mbongo alikuwa ameongea kwa kunong'ona. Unaweza kuchanganya miguu yako kalale chumbani na usirudi tena huko. Alimuonyesha mlango wa chumbani mumewe. Alikuwa ameondoka haraka haraka huku akiwa amekunja sura amekasirika. Rashid akiwa amesimama kimya anatizamana na mwanadada Noraya. Safi, hatimaye dili lako limekufa Nora. Maana naona ulikuwa umeandaa mazingira ya kulala na yeyote usiku kati ya baba au mtoto ili uzidi kuwaroga kabla hujafanikiwa jambo lako. Bi mkubwa huyo hapo katokea. Kawai mchezo. Yaani kaa hivyo hivyo ila hautofaulu abadani na kuapia.
Mwanahamisi alikuwa ameongea kwa kitabasamu, maana hakuwa mbali, alikuwa amejibanza kwenye kona na anashuhudia kinachojili. Kwa kawaida yake hataki kupitwa na lolote linaloendelea kwenye hiyo nyumba. Rashid, unaweza kwenda kulala, Bi Zuena akamwambia. Lakini mama Nora nimekuambia nenda kalale, mimi nipo hapa nitamshughulikia. Sawa mama. Nora, usiku mwema, Rashid alimwambia msichana huyo baada ya kufukuzwa na mama yake. Aligeuka kiunyonge na kurudi chumbani kwake akiwaacha wawili tu, mamake pamoja na Nora aliyekuwa amesimama huku uso ameuinamisha chini, amenyamaza kimya mbele ya mama huyo mkali haswa ambaye alimpandisha na akamshusha kisha akamsonya. Kwa hiyo usiku ukaona utoke uanze kujipitisha pitisha kwa mtoto wangu, si ndio Rashid? Ili upate chochote kitu mnase kwenye mtego wako, sio? Hapana mama, nilikuwa natafuta dawa tu, kichwa kinaniuma. Unatafuta dawa ya wapi, mwongo mkubwa wewe? Mimi nakuangalia ujue mienendo yako humu ndani, na usije ukazani kwamba lengo lako ulilokusudia litakuja kutimia. Never, yani sahau kabisa. Potea mbele ya uso wangu, nenda chumbani ulikotoka. Sawa mama. Nora alijibu kwa sauti ya chini na kuondoka taratibu, huku mama huyo akiwa amekasirika haswa, akimsindikiza kwa macho makali. Muone kwanza mchawi mkubwa wewe nyoo. Alimsonya wakati akiwa anaondoka, na Mwanahamisi alipoona Nora anarudi naye haraka haraka akaenda chumbani kwake asije mwanadada huyo mgeni akagundua kwamba alikuwa anawachungulia, lakini Nora mwenyewe hakufika chumbani. Alikuwa na mahesabu yake, akatulia tu kwenye kona na kumchungulia mama huyo ambaye baada ya kurudi chumbani kwake aliangaza angaza macho kama kuna mtu yeyote anamwangalia, na akaondoka taratibu kuelekea nje uwani, usiku ukiwa mzito, lakini hakujua kuwa Nora wala hakuwa mbali. Yani hakuingia chumbani kwake, alikuwa yupo kwenye kona tu akimchungulia na kuishia hapa. Akamfuata mama huyo taratibu kuelekea nje kwenda kujua kinachoendelea. Mlinzi Masai kama yalivyo majukumu yake alikuwa getini kwenye kiti amekaa karibu na chumba chake, mkononi akiwa na lungu, akiwa lindoni, lakini usingizi ukiwa umemwelemea. Alifungua macho na kufunga kuwa mbu mmoja mmoja aliokuwa bishi, kwa sababu mwilini dawa maalum ya mafuta kwa ajili ya kuzuia kuumwa na mbu. Ndipo alipoona kivuli kinamfuata. Yelewi jini! Alikurupuka kwenye kiti kwa hofu akiwa na lungu lake mkononi. Masai, ni mimi, Bi Zuena akamtuliza. Ah, kumbe bosi, mimi nilifikiri ni jini. Alicheka cheka baada ya kumwona mama huyo. We naye mbona unakuwa mwoga kiasi hicho jamani? Sasa unalinda nini sasa? Mimi nalinda wesi. Sasa jini ni kitu kingine kabisa, unajua tena bosi. Si unajua? Acha ujinga wako, njoo huku. Wapi tena bosi? We njoo. Bi Zuena alimuita mlinzi huyo kwenye kiuchochoro cha chumba chake. Masai alikimbilia mbio mbio akamkuta mama huyo ameshafungua nguo yake ya kulalia pajama. Ameacha manyonyo yake makubwa yaliyokuwa yametepeta, yani yamelala wazi kabisa. Masai macho alimtoka na akamsogelea mama huyo aliyemzidi urefu na kuanza kunyonya kwa fujo, huko Bi Zuena akivuta shuka la mwanaume huyo wa Kimasai pembeni na kutafuta dudu lilipo, akatoa na kuanza kulishikashika. Kilichomleta usiku wa manane getini si kingine ni mambo mambozi. Hakuna kuchelewa. Mama huyo mtu mzima alipandisha kwa juu gauni lake la kulalia akiwa ameshikilia kwa kulikunjia kiunoni na kushusha nguo yake ya ndani usawa mapaja. Akashikilia ukuta na Masai akawa nyuma, akamchomeka kitu na kuanza ku haraka haraka. Yelewi nita Masai alilalama huku akiwa ameshikilia shuka lilokuwa amejifunga mwilini mwake akiwa yuko nyuma ya mama huyo. Masai hapo hapo, jamani fanya haraka haraka. Bi Zuena akalalamika aking'ang'ania ukuta wakati dudu ya Masai ikiwa imezama kwenye uchi wake, mama huyo akiwa ameshavurugwa na penzi la mlinzi wake ambaye kwa mara ya kwanza alivutiwa na shughuli yake alipomfumania akiwa anafanya na dada wa kazi Mwanahamisi. Sasa akimtumia pendavyo kutokana na kutopata anachokitaka kutoka mume wake ambaye umri umeenda sana, yani mzee Mbongo. Ndio inaenda hivyo hivyo. Ndio inaenda hivyo hivyo, imeinkisa yote, imeinkisa yote. Masai maneno yalimtoka unaambiwa. Wow, inapendeza safi kabisa bosi na mlinzi wake. Naona mpo kwenye bustani ya Eden mnafaidi tunda. Sasa hiki ninachokirekodi ndio kitakuwa ni mwisho wako Bi Zuena. Utajua kuwa kamwe Nora sio wa kushindana naye. Nora alikuwa anaongea wakati akiwa anawachungulia wawili hao walipokuwa wanavunja amri ya sita kwenye uchochoro wa chumba hicho cha mlinzi na ukuta wa jumba hilo, wakiwa wameshikishana ukuta. Alirekodi video kwa kutumia simu yake ya mkononi iliyochukua vizuri kabisa kwa sababu taa yenye mwanga mkali ilikuwa inawaka kwenye ukuta huo, na Masai na Bi Zuena bado alikuwa amegandana. Akiwa yuko nyuma ya mama huyo anaendelea kusukuma dudu likiwa ni zoezi la haraka haraka na dakika chache ili Bi Zuena aondoke kurudi kulala usiku wa manane bila kujua kwamba kuna mtu anarekodi video. Masai taratibu, Masai utanivunja kiuno, Bi Zuena akalalamika. Sawa mama, nafanya taratibu hapo je? Masai aliuliza huku akiwa anaendelea kusukuma kiuno kama analima ardhi ngumu kwa kutumia jembe la mkono.
Hapa safi kabisa, jambo langu limekamilika. Nora alitabasamu baada ya kumaliza kurekodi video ya tukio hilo, na muda huo alikuwa amehisi kivuli cha mtu kinasogea. Alipochungulia alimuona Mwanahamisi akija kwa mwendo wa machale. Akajibanza haraka haraka akazunguka upande wa pili wa chumba kwa kunyata. Mwanahamisi aliyekuwa na lengo la kuja kwa Masai alisogea taratibu kwa mwendo wa kunyata mpaka kwenye dirisha la mlinzi huyo na kuchungulia. Masai, Masai, atakuwa ameenda wapi? Mbona ndani hayupo na nje hayupo? Alijiuliza baada ya kumuita kwa kunong'ona, na hakuishia hapo, akasogea kuzunguka kwa nyuma mpaka kwenye uchochoro wa chumba hicho kidogo cha mlinzi, na hakuamini macho yake alipomkuta Bi Zuena akiwa ameinamishwa ameshikilia ukuta na shughulikiwa na Masai. Mwanahamisi macho alimtoka akajiziba mdomo ili asipige kelele, na hakujua kuwa nyuma yake alikuwepo Norai ambaye kwa makusudi kabisa akakohoa kwa nguvu. Bi Zuena na Masai wakashtuka na kugeuka, alikutana na Mwanahamisi aliyesimama akiwaangalia huku macho yamemtoka kama mjusi bado na mlango. La haula, mama huyo mwenye nyumba alimsukuma Masai na kupandisha kiupi yake haraka haraka. Alishusha gauni lake la kulalia huku Masai akanarudisha dudu yake ndani ya shuka lake la Kimasai. Mbona mimi sijakohoa? Mwanahamisi alitoa macho aligeuka kuangalia ni nani aliyekohoa na kuwashtua wawili hao ambao alimuona yeye amesimama akageuka kutaka kukimbia. Simama, unaenda wapi? Alikaripiwa akasema bila kugeuka nyuma. Toba, leo kazi sina mimi mwana jamani. Nini kimenileta huku? Alijikuna kichwa na kushusha pumzi ndefu, na mama huyo akamshika mkono na kumvuta kwenye uchochoro. Umeona nini wewe mshenzi? Aliulizwa. Sijaona kitu mama. Unanidanganya eh? Kweli tena mama, mimi sijaona chochote kile. Kwani kilichokuleta usiku huku nje ni kitu gani? Amna mama, kwa tunakuja kuna niliu na niliu. Mwanahamisi alishika kigumizi. Unataka kazi utaki? Nataka mama. Sasa sikia wewe msichana. Ulichokiona huku kiishia huku, kuna ole wako ufungue mdomo wako na mwambie yote ule. Yaani ndio utakuwa ni mwisho wako wa kukaa humu ndani, utarudi kule kijijini ulikotoka ukalime. Sitamwambia yote yule mama. Na kuahidi kweli tena. Basi shut up your mouth. Akamwambia kwamba funga domo lako. Bi Zuena aliongea kwa Kiingereza kwa msisitizo huku akimuonesha njia ya kuondokea. Mama huyo akitangulia yeye mwenyewe mbele na Mwanahamisi akifuata kwa nyuma. Mbona mimi sikukohoa? Ni nani sasa aliyekuwa amekohoa mpaka nikaona? Mwanahamisi alijiuliza kimoyomoyo swali ambalo alikuwa amekosa majibu huku akielekea ndani. Kulikucha mapema asubuhi, tayari Mwanahamisi alikuwa ameshaamka kitandani kwa ajili ya kuanza majukumu yake ya ndani, na hakutaka kuamka mwenyewe. Alimtikisa tikisa Nora aliyekuwa kitandani bado kauchapa usingizi. We amka amka, kuna bosi hapa. Kumekucha, twende tukafanye kazi huko. Haujaja kulala humu ndani. Mwana, kwani huwezi kuamka bila kumbuguzi mwenzako? Sasa unataka ulale mpaka saa ngapi? Mavyombo kibao ya kuosha jikoni huko. Ngoja nikamwambia mama mwenye nyumba kwamba unataka kulala unavyotaka wewe. Huna ubavu wa kumsogelea mwenye nyumba na kumwambia. Unasemaje wewe? Kwa ulioona jana hapo penye unamuogopa hata kumtizama. Niliyoona jana yapi sijakuelewa ujue. Mwana alikuwa ameuliza akiwa anaingiwa na wasiwasi. Usifanye hujui kitu mwana. Wewe si umemfumania mama mwenye nyumba na mlinzi wake wakiwa na kuchikuchi usiku wa manane. Unaongelea nini wewe, mbona sikuelewi? Nora aliangua tu kicheko huku akiwa anakaa kitako na kumtizama Mwanahamisi. Umejuaje? Kikohozi. Kikohozi ndo nini? Yani unamaanisha nini sijakuelewa? Ina maana kwamba wewe ndio uliyekuwa umekohoa mpaka mimi nikashtukiwa, yani kumbe ulikuwepo? Mwanahamisi macho yalimtoka alipokuwa amevuta kumbukumbu. Mimi ni jini. Nora alikuwa amemjibu na kuinuka kitandani taratibu huku akiwa anatoka na kumwacha Mwanahamisi amesimama kama vile sanamu huku mdomo ukiwa wazi. Upande wa pili, Rashidi akiwa chumbani kwake anamalizia kujiandaa tayari kwa safari ya kuelekea kazini. Amevaa suti safi na tai akijitazama kwenye kioo, na muda huo mlango ukafunguliwa taratibu. Mama, kuna mpya gani? Aliuliza bila kumwangalia aliyekuwa amefungua mlango akizani kwamba ni mama yake Bi Zuena. Ni mimi. Sauti nyororo ya kike ikamuitikia, akageuka nyuma na kumuona mwanadada Nora akimtazama kwa tabasamu jepesi. Nora aliacha shughuli aliyokuwa anaifanya na kumfuata karibu, akamshika mabegani. Umependeza sana. Kweli Nora. Je, hakuna cha kunirekebisha tai kora hivi vimekaa sawa? Vimekaa sawa vyote. Niambie, jana usiku nini kilikuwa kinakusumbua? Alimuuliza huku mikono ikiwa inashuka kutoka mabegani na kumshika kiuno mwanadada huyo aliyeshtuka kwa kudeka. Jamani usinishike hapo. Kwa nini sikushika? Kwani kuna ubaya? Unanishtua. Pole, nimesha kushika sana, una cha kunifanya. Rashidi alijibu kwa kana mpapasa papasa taratibu. Bwana mimi sitaki wahi kazini, unachelewa. Kazini nitawahi tu, na hujaniambia bado ni nini kilichokuwa kinakusumbua usiku, mawazo au ni kichwa tu? Alimuuliza huku bado mikono yake ikiendelea kutalii kwenye mwili na maungo ya mwanadada huyo. Amna, kichwa tu kilikuwa kinaniuma lakini kilipoa. Hunywa maji mengi na kunywa. Bwana unachelewa kazini na wewe, acha bana. Mbona wasiwasi sana kuhusu kuchelewa kwa kazini wakati mimi ndo mwenye kazi Nora? Alimuuliza huku anasogeza midomo yake kwenye midomo ya mwanadada huyo aliyoachanisha midomo yake na kumpokea.
Taratibu wakaanza kunyonyana mate. Wakiwa wamesimama huku mikono ya Rashid ikiwa imefika mpaka nyuma kwenye makalio makubwa ya mrembo huyo yaliyobebwa na miguu minene ya bia iliyokuwa imechongwa kwa hipsi pana na vyote havijajificha licha ya gauni kubwa alilovaa. Rashid basi imetosha, tuchelewa ofisini. Alijitoa kwenye midomo na mikono ya mwanaume huyo mwenye uchu na kugeuka akitaka kuondoka, lakini mkono wake ulishikwa. I love you so much Nora. Alimwambia dada huyo ambaye hakujibu kitu, alitabasamu tu na kuachia mkono wake. Akafungua mlango na kutoka, lakini mlangoni alikutana uso kwa uso na mama yake mwenyewe, mama mwenye nyumba Bi Zuena, ambaye mikono ilikuwa kiunoni huku uso umebadilika na kuwa mwekundu kwa hasira baada ya kumuona msichana huyo akitoka chumbani kwa mtoto wake. Umetoka kufanya nini na ni nani aliyekuruhusu kuingia chumbani kwa mwanangu we kahaba? Na kuuliza we kahaba, umetoka chumbani kwa mwanangu kufanya nini na ni nani aliyekuruhusu kuingia na tangu lini umeanza kuingia? Bi Zuena aliuliza kwa msisitizo. Shikamoo mama, sihitaji salamu yako, nataka majibu ya maswali yangu. Unasubutuje kuingia chumbani kwa mwanangu? Aliniita tu nikamsaidie ku. Nora alikuwa ameshikwa na kigumizi akiwaza namna ya kujitetea, na wakati huo Mwanahamisi hakuwa mbali kama kawaida yake. Waga hapendi kupitwa na jambo lolote linaloendelea. Alikuwa amesimama mita kadhaa. Safi, hatimaye mwenye nyumba ameshaanza kuona mauzauza ya huyu bi mgeni humu ndani, na natumaini sasa wazo la kumuondoa humu ndani litarudi kama lilivyokuwa awali. Ngoja tushuhudie mchezo, ila umbea jamani, una raha yake ka. Mwana alitabasamu kwa akiwa anaendelea kuwatizama Bi Zuena na Nora. Mshenzi sana wewe, unasubirije kuingia chumbani kwa mwanangu? Bi Zuena alikuwa ameinua mkono kwa hasira kali alionayo akiurusha kumchapa kofi mwanadada huyo, lakini kabla hajatua kwenye shavu lake kama alivyokusudia, mkono ulidakwa kwa mkono wa kiume ukizuia kofi hilo lisitue kwenye shavu la Nora. Mama huyo aligeuka taratibu kumtizama aliyemzuia asimzabe kibao msichana huyo. Alikutana uso kwa uso na mtoto wake Rashid. Unataka kufanya nini mama? Unampiga kosa gani? Rashid alimshangaa. Rashid alimshangaa Bi Zuena akaushusha mkono wake huku akitetemeka kwa ghadhabu alionayo. Ametoka chumbani kwa kufanya nini huyu msichana? Nilimuita mimi hapa, wala hata sio kosa lake, na kuna kitu tu nilikuwa nataka nisaidie, kwani kuna ubaya? Unauliza kuna ubaya? Wewe unaona ni sawa kumwacha huyu aingie chumbani kwako Rashid? Una akili timamu? Mama yake alikuwa amemshangaa sana. Kijana huyo akamuonesha ishara Nora awapishe yeye na mama yake wazungumze wawili. Akaondoka taratibu huku uso wake akiwa ameinamisha chini kiunyonge. Sasa mama, unahisi labda kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati yetu? Unahisi nimefanya naye kitu kibaya? Huyu ni dada wa kazi na mgeni humu ndani, hapaswi kabisa kuingia kwenye chumba chako au cha mtu yoyote mwanafamilia wa ndani ya nyumba hii. Lakini mama, nyamaza Rashidi. Mbona Mwanahamisi hujawahi kumuitaga chumbani kwako? Kwa nini huyo? Bi Zuena alikuwa mkali. Unataka kujua kwa nini huyu mama? Unataka nikwambie sio? Subiri wakati mwafaka ukija nitakwambia ni kwa nini huyu na sio mtu mwingine. Rashid naye alikuwa mkali akampandishia hasira mama yake. Unamaanisha nini Rashid? Enough mama, imetosha. Alisisitiza kwa Kiingereza na kumpita mama yake kwa hasira kaondoka kwenda kazini. Rashidi, Rashidi, amepata nini huyu mtoto? Yaani leo ananipandishia sauti kama mdogo mwenzake kisa tu ni kisichana hiki jamani, jamani. Bi Zuena alikuwa ameshangaa kabaka amejishika mikono kiunoni. Mwangalie mtu mzima ovyo. Yaani wanaume wote wameisha wenye pesa wenzako mpaka ukaanza kuhangaika na Masai. Sasa si wengine tufanywe wapi kama mnatufuatafuata mpaka kwa maskini wenzetu? Na kuchukia wewe mama hujui tu. Yaani wewe na huyo Nora wote nawachukia sana. Mwanamke alikuwa ameongea kimoyomoyo huku akiwa anakunja mdomo wakati akimtazama Bi Zuena ambaye alikuwa ameachwa peke yake kwenye korido na mtoto wake. Rashidi akiwa amejawa na hasira aliingia kwenye gari lake na kuufunga mlango kisha akapiga honi mfululizo. Masai alikimbilia geti na kwenda kulifungua. Kijana huyo alikuwa ameondoa gari kwa kasi ya kimbunga hadi manusura mgonge mlinzi huyo getini ambaye aliluka kunusuru uhai wake. Mbona nakimpisa gari kama kichaa kivuja miguu yangu hapo atawekea ng'ombe au? Masai alitikisa kichwa akiwa ameshikilia shuka lake alilokuwa amevaa mwilini, na muda huo huo Noraya alikuwa sebuleni akifutafuta makochi na samani ya fanicha nyingine za ndani ya nyumba huku akiimbaimba na kutikisa tikisa mwili wake, makalio yake makubwa yakinesanesa ndani ya gauni kubwa alilovaa. Mzee Mbongo ambaye alikuwa anataka kutoka alijikuta akiwa anafunga breki na kusimama kabaka ameuzubaa akimtizama mwanadada huyo alivyokuwa ananesanesa. Alijikoresha kwa makusudi. Nola kageuka na kumwambia, baba shikamoo. Na kuona unafanya usafi mwenyewe hapo. Ndio nafanya usafi hapa, karibu. Haya, uendelea tu, mimi naelekea ofisini kwangu, ila kuna nini baba? Kuna zawadi nilikuletea lakini bahati mbaya haikukufikia. Kulitokea sintofahamu kati yangu na huyu mama. Ila nitakuletea wakati mwingine. Zawadi gani baba jamani? Ilikuwa sio kubwa sana. Mzee Mbongo alijikuna kichwa na Olai aliacha shughuli yake akamfuata taratibu na kusogea karibu. Mbona ni kubwa sana zile dadi? Kwani umeziona? Si ni chupi alizozichoma mama?
Ya, ndo hizo hizo. Asante kwa zawadi yako. Sasa unanishukuruje na wakati hujazipokea? Ya, kwa sababu niletea mimi hata kama sijazipokea nashukuru tu. Siamini kama unanipenda namna hii. Nora, amini hivyo. Mzee Mbongo alitabasamu akawa ananyoosha mkono na kumshika mwanadada huyo kidevuni. Na mimi nina zawadi yako nzuri leo. Ipi? Nipe sasa hivi kabla sijaondoka. Amna, siwezi kukupa hapa, ila nitakuletea ofisini kwako. Nora, usiwe na haraka, mimi ni mgeni wako leo. Alijibu na kumbusu mzee huyo midomoni aliyebaka meganda kama kapigwa na shoti ya umeme. La haula, msichana hana hata ya usoni huyu. Mwanamisi alikuwa ameongea akiwa mita kadhaa akiwa anawatizama. Unachoshangaa nini hapo? Aliulizwa akashtuka alipogeuka alimkuta Bi Zuena nyuma yake. Hamna kitu mama. Toka nenda kafanya kazi, sio na shanga shanga tu, hatupo maonyesho hapa. Sawa mama. Aliondoka mbio mbio akielekea jikoni na wakati huo Masai alikuwa amefungua geti kubwa. Pikipiki dogo iliingia ndani akashuka kijana mrefu kama Rashid, hakuwa mwingine ila ni mdogo wake na Rashid anaitwa Rahim, ambaye alikutana babake mlangoni. Baba, shikamoo. Marhaba, za safari Rahim. Njema tu, ndo unatoka? Ya, naenda ofisini, tutazungumza baadaye. Mama yupo? Yupo ndani. Mzee Mbongo alimjibu kijana wake huyo ambaye aliingia ndani mbio mbio akiwa ameshikilia kofia ni helmet yake ya pikipiki mkononi. Mama, where are you? Your son is here. Akimaanisha mama uko wapi mwanao nimerudi. Aliongea kwa Kiingereza na kwa bahati mbaya kutokana na haraka alijikuta akiwa anamgonga mwanadada mbele yake uso kwa uso, na wawili hao wote walijikuta akiwa anaanguka chini pamoja puu. Rahimu akiwa kwa juu amemlalia mwanadada huyo ambaye alikuwa kwa chini, na kwa bahati mbaya mkono mmoja wa kijana huyo ukiwa kwenye kifua cha mwanadada tena kwenye titi lake la kulia. Karibu mwanangu nyumbani, mama nipo hapa na Bi Zuena kabla hajamaliza sentensi yake ya kumkaribisha mtoto wake huyo aliyekuwa safarini alijikuta akiwa anafunga breki na kutoa macho alipomshuhudia Rahimu kamlalia Noraya wapo chini sakafuni. Oya sister, ulikuwa uone mbele au? Rahimu alimuuliza. Ni ambaye alikuja mbio mbio kanigonga. Noraya alimjibu kijana huyo ambaye alikuwa hajamtazama vizuri. Macho ya Rahimu yalitoa kwa Nora kwa ukamilifu zaidi. Kijana huyo alijikuta akiwa amezubatwa akishindwa hata kuendelea kuzungumza. Samahani. Alitoa mkono wake kwenye titi la mwanadada huyo aliyemfahamu na kuinuka taratibu huku Nora naye akiwa anainuka pale chini. Yaani mpaka unamgonga mwanangu uoni au wewe msichana vipi, una shida gani kwani wewe? Bi Zuena aliwaka kwa ukali. Samahani mama, nilikuwa nina Hapana mama, ni mimi ndo nilimgonga wala hata sio yeye, kwa sababu nilikuwa niko mbio mbio sana, wala sio kosa lake. Rahima alimkatisha mamake na akimtetea Nora. Mpuzi mmoja, ipote haraka mbele ya uso wangu. Bi Zuena alimkaribia Nora katikisa kichwa na kuondoka taratibu huku uso wake ukiwa kawiramisha chini. Rahimu alimsindikiza msichana huyo kwa macho wakati anaondoka mpaka mamake akamkazia macho. Mama, kwani dada ni nani? Ni msichana tu omba omba aliyekutana na babako huko mtaani, kamleta hapa kama msaada. Hebu kaoge kwanza huko uondoe uchovu wa safari, unywe chai. Babako na kakako wote wametoka. Sawa mama. Rahima alijibu na kuondoka taratibu akielekea chumbani kwake akimwacha mama yake sebuleni. Nora alikuwa jikoni na Mwanahamisi aliingia muda huo na kumkuta mwanadada huyo akiwa anayemchukia kupita maelezo akiwa ananawa mikono bombani. Kwa hiyo kumbe jana ulikuwepo kule kwa mlinzi usiku nao niuze kwa kujikolesha ili nikamatwe, sio? Mwana, kama huna kazi ya kufanya basi vyombo hivi hapo uvisuuze tu eti. Na kuuliza wewe Nola, umeona nikamatwe mimi peke yangu na wakati na wewe ulikuwepo na uliona kila kitu? Sitakubali, lazima niende nikaseme kwamba na wewe pia uliona. Kama kuachishwa kazi basi tutaachishwa wote, ila siwezi kuwa chambo peke yangu. Umemaliza kuongea mwana? Bado sijamaliza. Njia nyeupe na tukamwambia mama yako huko kwamba na mimi nilikuwepo, wote tukawa tumeona alichokuwa nakifanya na Masai. Kwani kwa nani aliyekuzuia mwana? Unajiona mjanja sana Nola, eh? Basi mimi ni mjanja zaidi yako ujue. Nitakuonesha mimi ni nani na nitakachokifanya utajuta, kwa sababu najua uchafu wako wote unaofanya na Rashid na babake. Unavyowachanganya humu ndani, na hivi karibuni nitampa taarifa Bi Zuena na kitakachofuata ni kufukuzwa humu ndani. Mwana alikuwa ameongea, Nola hakumjibu kitu zaidi ya kutikisa kichwa kwa kumsikitikia tu na kutabasamu. Mpo salama? Walisalimiwa na hakuwa mwingine aliye ni Rahim, ndugu mdogo wa Rashid. Tupo salama. Karibu, walimuitikia kwa pamoja. Wewe hebu nenda kanioshe pikipiki yangu. Mwana aliambiwa na kijana huyo. Nani mimi? Aende huyo hapa, mimi na kazi jikoni. Nimekuambia wewe, mbona unakuwa mbishi mbishi hivyo? Hebu nenda haraka sana. Sawa, naenda. Mwana alijibu na kuondoka kishingo upande akimwacha Nora jikoni na kijana huyo wa mwisho kuzaliwa kwa mzee Mbongo na mkewe Bi Zuena. Alimsalimia Nora ambaye alikuwa anasusa vikombe vya chai. Poa. Alitikia kwa sauti ya chini huku akiwa amempa mgongo. Rahimu akitalii kwa macho kwenye mwili wa mwanadada huyo aliyemzidi umri, yani ni mkubwa kwake. Kijana huyo mdogo akilamba midomo kwa uchu. Dada umeumbwa ukaumbika, sisi hata nianzaje alafu dada ameumbwa akaumbika, sio hata naanzaje. Alafu anaonekana ni mkubwa kwangu da.
Aliongea kimoyomoyo. Samahani mdogo wangu, nikusaidie kitu chochote kile? Hapana, hamna, sihitaji chochote kile. Samahani, unaitwa nani vile? Noraya, au unaweza kuniita Nora. Oh, nice name. Naitwa Rahim. Nashukuru kufahamu. Ni mdogo wake na Rashid eh? Ya ndio, ni kakaangu. Kwani wewe ni nani hapa nyumbani, labda tufahamiane? House girl, ya dada wa kazi. Oh, kumbe. Ya. Samahani, Nora mjibu kijana huyo akimpita taratibu akitoka jikoni. Da, siku ya kwanza tu moyo umeshaanza kudunda hivi. Piga wagalagaza huyo mtoto lazima nimle. Rahim alikuwa amejiapiza mwenyewe kwa kanusha pumzi. Tayari Rashidi alikuwa ofisini kwenye kikao cha kiofisi akiwa na wanahisa wenzake kwenye kampuni, wakati taarifa ya kwenye mwaka wa fedha akiwa ni mmoja kati ya wanahisa wa kampuni. Karibu sana mwenyekiti Rashidi, uwasilishe mpango kazi. Mwanahisa aliyemaliza kuwasilisha bajeti alimkaribisha Rashidi ambaye alikuwa ametulia tuli anatazama, lakini amezubaa hazungumzi. Wote wakawa wanamshangaa kijana huyo ambaye alionekanika kiakili hayupo kabisa kwenye kikao ila ni mwili tu. Karibu zungumze mwenyekiti, umeshakaribishwa. Mwanahisa aliyekuwa amekaa jirani naye alimnongoneza huku wote wakiwa wanamtizama. Nampenda sana Nora. Ni kweli nampenda sana. Rashidi akaongea maneno ambayo wote hawakuyaelewa, wengine wakajikuta wakiwa wanacheka na wengine wakiwa wanatikisa vichwa kwa masikitiko, na ndipo fahamu zilipomjia akagundua kwamba ameongea kitu tofauti na kinachoendelea kikaoni. Upande wa pili ofisini kwa mzee Mbongo, sekretari wake aitwaye Mage alikuwa kwenye meza yake na mfanyakazi mwingine ambaye aliingia muda huo huo. Kwani bosi ameshaingia ofisini Mage? Mfanyakazi mwenzake alimuuliza. Mimi sijamuona hajaingia bado. Du, bora maana nilivyochelewa leo mwenzangu, kama bosi angekuwa amewahi ingekula kwangu, maana ichera naye mpaka sasa hivi hajafika. Lakini shosti, tusiongee sana isije ikawa tunajua bosi hajafika ofisini, kumbe mwenzetu ameshafika na ametulia tu anapiga zake punyeto huko kwa kutumia chupi ya mdada. Ila bosi ana visa na umri wake ule, mambo hayo wapi na wapi mwenzangu. Yaani atakuja kufia kwenye nyeto kwa mshtuko wa moyo ule pu, unakuta tu mtu amejikaukia zake huko. Ila unaweza ukamheshimu mtu kwa sababu ya hela zake, lakini asingelikuwa na hela basi hata hiyo heshima asingestahili kuipata. Hivi mkeo huko nyumbani hamlizishi mpaka apige nyeto tena mpaka ofisini jamani? Sekretari Mage aliulizwa na mwenzake. Unajua Mage alishikwa na kigumizi akashindwa kumjibu mwenzake baada ya kumwona mzee Mbongo nyuma yake. Mage alishikwa na kigumizi akashindwa kumjibu mwenzake baada ya kumwona mzee Mbongo yuko nyuma ya rafiki yake huyo. Kumbe alikuwa anawasikiliza na mwenzake hakujua kama bosi yupo nyuma yake muda huo. Akaendelea kutilika tu. Mage alijaribu kumpa ishara kwa macho anyamaze, lakini hakuelewa. Mbona unijibu tena Mage jamani? Na umbea huo ndo umenoga sasa. Bosi inaonekana nyeto ndo michezo yake na ameanza tangu ujanani. Wewe na uzee kama ule unadhani kwamba ameijuaje kama hakuwahi kuifanya? Mwenzake alizidi kutiririka. Sekretari Mage alitikisa kichwa kwa masikitiko, maana alimshuhudia bosi akiwa anawasikiliza. Mage na mwenzako anahitaji ofisini sasa hivi. Mzee Mbongo alikuwa ameongea na rafiki yake Mage, ndipo alipogeuka na kushtuka aliposhuhudia bosi kumbe alikuwa yuko nyuma anawasikiliza. Bosi shikamoo. Mada huyo pamoja na Mage walimsalimia, lakini mzee Mbongo hakujibu salamu yoyote yule kati yao, akaingia ofisini kwake. Mage shogangu, tumekwisha. Ewe hapo umeniponza. Mimi nilikuwa nakuambia unyamaze, wewe unaendelea tu kuzungumza tu. Kachiliko vile wakati bosi alikuwa yuko nyuma yako. Mage alisikitika huku mikono ikiwa kichwani. Sasa tunafanyaje mwenzangu, maana kama kuharibu tushaharibu. Mage aliulizwa na mwenzake wakiwa hapo kwenye mlango wa ofisi ya mzee Mbongo. Nimeharibu mimi au wewe? Yaani pale nilikuwa nakunyamazisha wewe wala hata unisikilize, unabwata tu, unabwaju bwaju tu, angalia sasa na kazi yenyewe tunaenda kuikosa sasa. Mage useme hivyo, mimi mwenzako sikujua kama bosi yuko nyuma yangu, sikuelewa kabisa wakati unanionyesha hata hiyo ishara, usinilaumu hata. Niache bwana, mtu gani hauna kifua cha kutunza siri? Kilichobaki ni kwenda kuchukua tu barua zetu za kuachishwa kazi hapa. Sekretari huyo wa mzee Mbongo alikuwa amemjibu mwenzake kwa hasira, na wakati huo huo mwanadada mmoja akiwa amevalia kijola na mtandio kichwani naye alifika mlangoni. Habari zenu, aliwasalimia. Salama. Safi. Walimuitikia huku akiwa anashangaa kwenye mavazi hayo wasiyoyazoea kwenye mazingira ya ofisi. Samahani, bila shaka hii ndio ofisi ya bosi eh? Aliwauliza. Bosi gani mzungumzia na wewe ni nani ambao na umefuatani hapa ofisini? Bosi unamjua wewe? Mage alimuuliza. Makubwa tena na kijola chake mwenyewe eti bila hata shaka ofisi ya bosi ndio hii. Wewe dada vipi? Yule mwingine naye alisonya wakimshusha na kumpandisha mwanadada huyo mgeni wasiyemfahamu ambaye alitabasamu tu kabla hajawajibu chochote kile. Kama umekuja kuomba kazi geuza tu rudi ulikotoka. Mimi ni sekretari wa bosi na nakwambia ukweli. Hakuna interview yoyote hapa, na hata kama ingelikuwepo sio kwa kuvaa huko. Kama nenda shughulini vile. Mage aliongea neno huku mwenzake akimsupport kwa kutikisa kichwa, na wakati huo mlango wa ofisi ulifunguliwa na mzee Mbongo mwenyewe.
Bosi ndo tulikuwa tunakuja. Walichekacheka baada ya kumwona mzee huyo aliyewaita ofisini. Oh, umekuja Nola? Umepajuaje hapa? Mzee Mbongo hakuwajali, alimchangamkia mwanadada huyo mgeni. Nimeelekezwa tu dadi. Mbona umesimama mlangoni muda mrefu? Wafanyakazi wako walikuwa wananihoji hoji maswali hapa. Sekretari Mage na mwenzake wakaanza kujichekesha chekesha walipogundua kwamba ni kweli mwanadada huyo ni mgeni wa bosi wao. Hamna, tulikuwa tunamuelekeza tu vizuri hapa. Mage alijitetea. Karibu ndani Nola, pita tu nyie, hebu poteni hapa wajinga wakubwa nyinyi. Sawa bosi. Asante bosi. Wafanyakazi hao wawili nao waliondoka mbio mbio baada ya kufukuzwa. Mzee Mbongo akaufunga mlango. Karibu sana Nola, ila bado najiuliza umepajuaje hapa Nola, sijakuelekeza. Alimuuliza huku mwanadada huyo akiwa anakaa kwenye sofa la wageni. Mzee Mbongo akawa amekaa kwenye kiti chake cha kiofisi. Wewe ni mtu mzito sana, nimeulizia ulizia tu mpaka nikaa nimepafahamu. Nilikuwa nataka nikusurprise tu au nimekosea? Wala hujakosea Nola. Na kweli umenisurprise haswa. Ni pazuri sana. Nola alikuwa ameangaza angaza macho. Ndio ofisini kwangu hapa, ni kuagize kinywaji gani labda? Ya hamna, sihitaji chochote kile. Kukuona tu wewe dadi hapa kwa langu limesharidhika tayari. Nola alikuwa ameongea kwa sauti ya kudeka huku akiwa anainuka kwenye kochi taratibu na kuanza kuvua kijola alichokuwa amevaa. Mzee Mbongo macho alimtoka alipomshuhudia mwanadada huyo akiwa na kivazi cha moja kwa moja. Mzee Mbongo macho alimtoka alipomshuhudia mwanadada huyo akiwa na kivazi cha moja kwa moja cha wavuwavu ambacho alikuwa amevaa ndani baada ya kuvua kijola. Udenda ukataka kumwanguka, akamsogelea mzee huyo taratibu na kumkalia mapajani. Nora, sema dadi, na kuumiza? Hapana, ila umependeza sana ise. Yote ni kwa ajili yako. Alifungua zipu kwa juu ya vazi hilo na kuyaacha manyonyo yake akiwa ya duara wazi, akimkaribisha mzee huyo anyonye. Naye mzee Mbongo bila hata kuzungumza kitu aliyaparamia na kuanza kuyanyonya yote mawili moja baada ya jingine huko akipapasopaso kifuani. Nyumbani kwa mzee Mbongo, Bizwena alikuwa anazunguka zunguka kumtafuta mwanadada Noraya. Baada ya kuzunguka nyumba nzima alifika mpaka getini akamkuta Masai akiwa amekaa kwenye kiti chake anauchapa usingizi. We Masai, na bosi. Alishtuka usijifutafuta uso. Huyu msichana umemwona wapi? Mwanahamisi? Hapana, sio Mwanahamisi. Huyu mwingine mgeni mgeni huyu. Huyu mwenye makalio makubwa, huyu mrembo mrembo. Hebu jibu swali langu, acha maneno mengi. Ah, huyo sijamuona. Mara ya mwisho nilimuona anapita tu hapa anaenda getini. Ulimwacha apite? Ndio nilijua anaenda sokoni. Wakati mwingine usiruhusu mtu apite pite tu hapo kwenda nje. Anayeenda nje na kurudi ndani ni Mwanahamisi tu na sio mwingine. Sijui tumeelewana hapo. Sawa bosi, nimekuelewa. Masaka tikisa kichwa. Sijui atakuwa ametoka kaenda wapi huyu mpuzi wa mwisho. Bizwena alijiuliza na kugeuka. Unamtafuta nani mama? Rahim aliuliza huku akiwa anamfuata mama yake. Yule msichana mgeni. Oh, Nora. Aliniaga kwamba anaenda kuonana na rafiki yake na akasema nimtolee taarifa. Kwa nini akuage wewe? Sijui. Kwani kuna ubaya mama? Ulipaswa kunijulisha. Wewe humjui huyu msichana Rahim. Oh, samahani mama. Mimi sikuona ubaya wote ule. Rahim alikuwa amemjibu mama yake huyo ambaye alikasirika na kuondoka. Kijana huyo mpenda muziki aliweka vizuri earphone zake kubwa masikio na kaendelea kutikisa kichwa chake akisikiliza muziki, na wakati huo honi kali kasikika getini. Masai alikimbia kwenda kufungua geti na gari la kakake Rashidi likawa limeingia taratibu, huku mama yake akisimama na kushangaa ujio huo mapema wa Rashidi, maana sio kawaida yake. Alishuka kwenye gari taratibu. Mbona mapema sana Rashidi, upo salama? Nipo salama, na mazungumzo na wewe. Yapi niambie? Nadhani ndani patafaa zaidi kuzungumza na sio hapa. Rashid alikuwa amejibu kwa anaongoza njia kuelekea ndani na mama yake alimfuata nyuma nyuma. Rahima akawatazama tu mama na kaka yake na kuendelea na safari zake. Wawili hao waliongozana mpaka sebleni na Mwanahamisi alijibanza kwenye kona ya kuingia jikoni akisikiliza kinachojadiliwa. Kama kawaida yake huaga hakubali kupitwa na jambo lolote linaloendelea ndani ya nyumba. Nimekuja kuuliza kuna shida gani? Mama, hakuna shida yote ile, ila kuna jambo nataka niwashirikishe tu, tena sio wewe tu, hata baba pia. Ila nakuambia wewe utamweleza baba. Au alafu nitaongea naye tu mimi mwenyewe pia. Jambo jema lakini Rashid, jema tu mama. Oh sawa, hebu nilisikie. Bizwena alikuwa amejibu na Rashid akawa ameshusha pumzi kwanza kabla ya kuzungumza. Alikuwa kidogo. Mama, nimefikia maamuzi. Maamuzi gani tena? Ni hivi, nataka kuoa mama. Oh, kuoa tu ni jambo jema. Nafurahi kusikia hivyo, tena ni jambo ambalo halitakiwi kucheleweshwa, inabidi lifanyike haraka iwezekanavyo. Leo leo babako nitazungumza naye na tuyajenge. Na ile familia inabidi ijulishwe ili wajipange kwa ajili ya harusi. Familia gani mama? Unauliza swali gani Rashid? Si familia ya Amina mchumba wako? Hapana, sijamaanisha kumuoa Amina mama. Rashid, sijakuelewa. Hujamaanisha Amina kivipi wakati ndiye mchumba wako? Umemaanisha nani labda? Akaulizwa akakaa kimya kwa sekunde kama 20 hivi alafu akajibu. Mama, nataka kumuoa Nora. Umesemaje? Bizwena alikuwa ameuliza kwa mshtuko, macho yakimtoka baada ya kusikia jina hilo limetajwa na mtoto wake tena kwenye jambo zito la ndoa.
Hebu rudia tena kauli yako uliyoizungumza Rashid. Umesemaje? Unataka kumuoa nani? Nataka kumuoa Nora mama. Rashid alikuwa amejibu, akajikuta akiwa na zabo kofi zito shavuni kutoka mamake huyo ambaye hajawahi kumpiga tangu azaliwe. Mpumbavu mjinga wewe, nisikusikie tena ukiwa unataja hilo jina. Mama, kwani kuna ubaya gani kumpenda Nora? Ishia hapo, sitaki nikusikie. Mama, leo unanipiga kwa sababu tu nataka kumuoa Nora. Tena ukiendelea kumtaja nitakuongeza makofi mengine. Haina shida mama, we nipige tu niongeze kofi jingine, lakini haitobadili kitu. Mimi nampenda Nora, nimempenda na ni yeye tu nitakayemuoa. Huyo Amina si lazima, mnaweza mkaiambia familia yake tu kwamba basi hakuna kitakachoendelea kati yetu, it's over. Rashid alikuwa amegeuka kwa hasira akiondoka. Rudi hapa Rashid, rudi haraka sana. Mimi kama mama yako nimesema utamuoa Amina na ndivyo ulivyotaka. Sasa ubadilikeje sasa? Ubadilishe maamuzi kisa tu msichana maskini na mjinga tu, mjinga mjinga usiyemjua huyu. Bi Zuena alimpigia kelele Rashid ambaye hakutaka kuendelea kumsikiliza. Aliingia zake chumbani kwake akajifungia mlango kwa ndani. Why, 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 why? Kwa nini? Alijiuliza kwa Kiingereza huku akiwa anatupa tupa vitu ovyo chumbani kwake baada ya jambo lake la kumuoa Nora kuonekanika ni la ajabu mbele ya mamake. Makubwa haya, kumbe kaka watu wamechanganyikiwa kweli kweli na yule mpuuzi mpaka anataka kumuoa. Yaani nikilegeza kamba hapa naweza kuamka siku nikashangaa kweli yule mpuuzi Nora amekoma mwenye nyumba na mimi nageuka kwa mfanyakazi wake. Hata mimi sitokubali hilo litokee Bi Zuena. Nitakusaidia kuanzia sasa hivi. Mwanamisi alikuwa ameongea mwenyewe akiendelea mambo yake tu ya kuhakikisha Nora anaondoka ndani ya nyumba hiyo. Upande wa pili ofisini kwa Mzee Mbongo mambo yalikuwa yakiendelea kama kawaida. Mzee huyu alikuwa ameshusha tu suruali yake usawa mapaja huku akiwa na koti lake la suti na tai mwilini. Mwanadada Noraia alikuwa amemkalia kwa juu, yani amepakatwa akizungusha mauno juu ya chururu ndogo ya mzee huyo kwenye sofa la kukaa wageni. Ai dadi, nauma. Nora alilalamika kimahaba. Pole bebe, pole, tutaratibu tu. Mzee alikuwa anaongea huku akiwa na hema, macho yakimtoka. Mwenyewe unajiona unafanya kazi kweli kweli, kumbe hamna kitu. Nora alikuwa ameongea kimoyomoyo huku akiwa anamng'onga mzee huyo aliyekuwa hoya na hema juu juu, tabani hajiwezi. Ameshafunga bao. Mwanadada alijitoa kwenye mapaja yake na kuanza kumfutafuta. Nora, pole dadi. Hapo sasa unajisikiaje? Nimekuwa mwepesi hapa. Mzee Mbongo alijibu Nora kama amekaa pembeni kwa kinyosha nyosha na kujifutafuta naye kwa reso. Nikwambie kitu dadi. Kitu gani niambie? Njaa inaniuma ghafla hapa. Oh, twende tukale sehemu nzuri kwenye hoteli yoyote tunayotaka. Hapa nasihitaji kwenda hoteli, natamani tu nile chakula hapa ofisini kwako maana nimechoka mno. Oh sawa, ngoja nimwambie sekretari aje akuletee chakula unachokitaka. Mzee Mbongo aliinuka huku amekunja sura akigulia maumivu ya nyonga, lakini mwanadada huyo akamshika mkono. Dadi, alimuita kwa sauti ya chini ya mahaba. Yes Nora, niambie mpenzi wangu. Nina ombi. Lipi tena? Na kusikiliza mrembo. Please usimtume sekretari wala mtu yoyote yule, maana siwaamini kabisa, hata nilivyokuwa nimekuja walinipokea vibaya tu. Unaweza kwenda mwenyewe ukanifuatia chakula? Oh, haina shida, nitakufuatia. Lakini samahani, naona nakusumbua. Wala usijali, hunisumbui hata. Kwani nitembea kwa miguu, si usafiri upo? Nikununulie chakula gani? Chochote kizuri ambacho unakipenda wewe na mimi nitakula hicho hicho. Sawa, nakuletea burger safi sana utaipenda. Thank you daddy. Nora alikuwa amekivuta kidevu cha mzee na kumbusu mdomoni. Mzee Mbongo alifunga vizuri mkanda wa suruali yake na kujipulizia pulizia perfume mwilini, kisha kama ameondoka haraka akitoka ofisini kwake kwenda kumtafutia mwanadada huyo chakula. Huu ndio muda wa kuifanya kazi yangu sasa. Nora alikuwa ameinuka na kusogea mpaka kwenye meza ya Mzee Mbongo, akawa amekaa kwenye kiti chake cha ofisi na kubonyeza kompyuta kubwa ya kazi ya bosi huyo. Akaanza kutafuta alichokuwa anakitaka. Hakuishia hapo, alichomeka flash ndogo aliyokuwa ameficha kwenye hijabu yake kichwani na kuichomeka kwenye kompyuta, kisha akawa ameanza kunyonya mafaili yote aliyokuwa anayataka, wakati mzee huyo akiwa ametoka ofisini amemwacha peke yake. Mzee Mbongo akiwa analiwa na lile, alikuwa yupo kwenye gari lake kubwa la kifahari akisubiri kuletewa baga aliyokuwa ameagiza hotelini yake. Tena akiwa na dereva wake na mhudumu alikuwa amekuja na kifurushi cha chakula hicho na kumkabidhi. Mzigo wako hapa mzee wangu. Asante. Mzee alipokea na kushikilia huku dereva wake akiwa anamtizama na kujikuna kichwa. Bosi, naam. Kama ulikuwa unahitaji chakula si ungeniagiza tu, hakukuwa na haja ya kuja wewe mpaka huku. Yaani maamuzi yangu huwezi kusumbua. Lakini kwani umemwagizia mtu? Ni nani huyo ambaye anakufanya kwa mara ya kwanza kabisa unaenda barabarani kutafuta chakula mwenyewe? Ni Mabi Zuena anakuja leo nini? Unataka kumsurprise? Kwani kazi yako ni uandishi wa habari au? Hapana bosi. Ni ipi? Udereva. Basi fanya kazi yako. Anaika mimi nicheke. Basi fanya kazi yako. Sawa, samahani bosi wangu, tunarudi ofisini au wapi? Ingelikuwa sehemu nyingine ningekwambia. Sawa bosi. Dereva akateka mafuta na kuliondoa gari safari kurejea ofisini, na muda huo simu ya mzee Mbongo iliita. Alipotazama namba ilikuwa ni ya mkewe Bi Zuena. Anataka nini mwanamke saizi? Alipokea shingo upande. Naomba urudi nyumbani haraka muda huu.
Kuna nini mpaka rudi haraka nyumbani? Kuna tatizo gani ambalo haliwezi kutatulika bila hata uwepo wangu? Nimekwambia rudi nyumbani maana naona mtoto wako Rashid anataka kunipasua kichwa hapa. Kama ni masuala ya mama na mwana mnaweza mkamaliza nyinyi wenyewe na sio mpaka niwepo, maana kwanza mtoto wako anaelewana sana na wewe kuliko hata mimi babake. Sio masuala ya mama na mwana. Hili ni jambo la kifamilia. Basi lingoje nikirudi jioni, ila kwa sasa hivi nina majukumu. Basi kukufupishia habari ni kwamba mwanao anataka kuoa. Kuoa tu basi ni jambo jema. Jambo jema, kwani umeshajua anataka kumuoa nani? Ameshakushirikisha? Rashidi, swala la anamuoa nani si ni la kwake binafsi au? Ndio hataki kumuoa huyu Nora? What? Umesema Rashid anataka kumuoa nani? Mzee Mbongo alishtuka, macho alimtoka baada ya kusikia jina hilo mpaka simu aliyokuwa ameshikilia mkononi kamponyoka na kuanguka chini. Bosi, kwa kuna tatizo lolote? Dereva alimuuliza huku akiwa anafunga breki ya gari na kulipaki pembeni. Endesha gari, unasimamisha simamisha nini hapa? Mzee Mbongo alikuwa mkali kwa dereva wake huyo bila sababu baada ya kusikia taarifa hiyo kuhusu kijana wake Rashid kutaka kumuoa Nora iliyomtibua nyongo vibaya mno. Esa bosi, ni kujali tu wala sikuwa na maana mbaya. Dereva alikuwa amewasha gari na kuliondoa safari kurejea ofisini ikaendelea, ambapo mzee huyo akiwa na pakeji yake ya chakula alichomnunulia Nora aliwapita wafanyakazi wake kama hawajui. Hata walipomuongelesha hakuwajibu kitu, akaingia moja kwa moja mpaka ofisini kwake, uso ukiwa umekunjamana kwa hasira. Wafanyakazi wakabaki wanamtizama tu, hawaamini wanachokiona. Hivi Maguna mwelewa bosi? Aliulizwa na mwenzake yule waliokuwa wamekamatwa na umbea. Labda wewe mwenzangu kama unamuelewa, mimi naona kabisa maluweru wetu hapa. Alipotoka ofisini mle katoka na furaha mbio mbio, sasa hivi anarudi uso kama tako la nyani. Umekunjamana, sijui ana shida gani huyu mzee leo. Alafu sasa nasikia ametoka kwenda kununua chakula. Makubwa Mage. Bosi tangu lini aende kununua chakula mwenyewe? Mbona jambo la ajabu? Dereva wake ndo akaniambia kwamba leo huko bosi alikotoka katoka kununua chakula na inaonekanika cha huyo mdada aliyeingia ofisini. Toba. Na hivyo hajatoka tangu muda ule kwani? Wala hajatoka. Ndio kapelekewa chakula huyo. Kwani nani yake? We nawe si mtu mzima, jiongezage sasa. Yaani mpaka mtu afuatiwe chakula wewe unadhani ni nani huyo? Toba, kumbe mchepuko wa bosi. Atakuja kufia vifuani huyo mzee na muonea huruma. Haya, taratibu na usije nikamatisha na umbea tu, maana hunaga hata sauti ndogo wewe. Awe nipo makini sasa hivi Mage. Domo koma. Wawili hao walijikuta wakiwa wanatamani kujua kinachoendelea ndani ya ofisi kati ya bosi na mgeni wake. Muda wote alikuwa anatizama tazama mlango wa ofisi hiyo. Mzee Mbongo alipoingia ndani alitua mzigo wa chakula kwenye meza yake na kumtizama Nora bila kumsemesha kitu. Dadi, upo sawa? Mbona umekunja uso namna hiyo? Nipo sawa tu. Mzee Mbongo alifosi kutabasamu. Nora akainuka na kumfuata pale karibu akamshika begani. Mbona kama upo sawa unanidanganya? Nora, unanipenda kweli? Swali gani hilo dadi? Nisipokupenda wewe unataka nimpende nani? Na hapa ofisini nimemfuata nani kama sio wewe? Au niamini? Kwa nini uliza swali kama hilo? Kuna nini kwani? Mbona hujaniambia kama Rashid anataka kukuoa? Kunioa kivipi? Rashid amemwambia mama yake kwamba anataka kukuoa. Mlikubaliana kumbe? Mungu wangu, kukubaliana na nani tena jamani? Mimi hajawahi kabisa kuniambia kitu kama hicho. Unadanganya Nora. Kwa nini kudanganya? Kwani mimi na Rashid kuna nini ambacho kinachoendelea kati yetu? Au unanihukumu kwa sababu ya usiku ule mmoja tu aliolazimisha kulala naye ili tu isiondoke baada ya kufukuzwa na mkeo? Uniamini sio? Nora alikuwa ameongea kwa sauti ya kwekwe ya kilio, akijifutafuta machozi ambayo alikuwa ameanza kumtilika machoni. Mzee Mbongo akamsogelea na kumkumbatia. Basi Nora, usilie, nimekuelewa. Nitashughulikia hili swala. Uniamini daddy? Yaani na mimi ni mwongo na mimi siwezi kuolewa na Rashid eti. Sawa Nora, nimekuelewa. Haina haja ya kuendelea kulia. Twende nyumbani. Nitatangulia kwa sababu hawajui kama nipo huku kwako huku. Sawa. Mzee Mbongo alimbusu mwanadada huyo kwenye paji la uso na kujiegemesha kichwa chake mabegani. Safi sana. Sasa kitakachofuata ni hatari zaidi. Nora aliongea kimoyomoyo huku anatabasamu nyuma ya mgongo wa mzee huyo aliyedhani analia kiuhalisia, kumbe ni maigizo. Nyumbani bado mambo si mazuri kwa Bi Zuena ambaye alikuwa anazunguka zunguka kwenye baraza la nyumba hiyo baada ya kauli ya mtoto wake mkubwa Rashid kukiri kwamba amekusudia kutaka kumuoa mwanadada Nora, msichana aliyekuja kufanya kazi ndani ya nyumba hiyo. Huyu Rashid amechanganyikiwa na nini tena? Ana shida gani kichwani? Yeye ni wa kutaka kumuoa huyo msichana asiyeeleweka. Hilo haliwezekani. Yaani nikiwa nipo hai halitokaa likatokea kama, yani sitokubali. Aliongea mwenyewe. Mama, una shida gani kwani? Rahima alimuuliza mama yake alipomkuta akiwa anazunguka zunguka na kuongea mwenyewe. Hakuna kitu kinachoendelea. Wewe kafanya mambo yako. Mnanitenga sana watu wa nyumba hii. Yaani kila mtu anafanya mambo yake tu kimya kimya. Nimeenda kwa Rashid napo pia ni hivyo hivyo. Halafu vipi kwani Sister Nola hajarudi bado? Alimuuliza mama yake ambaye alikuwa amemgeukia kwa macho makali baada ya kusikia jina hilo likitajwa. Kama usije kusubutu kunitajia hilo jina tena mbele yangu Rahim.
Oh, samahani mama, sikuona kama kuna ubaya lakini na nenda kaendelea mambo yako, nipishe. Okay sawa. Yaani kila mtu nipishe nipishe sawa. Na wapisha. Rahimu aliongea kwa hasira baada ya kutimuliwa na mamake na moja kwa moja akaingia ndani ya chumbani kwake na kufunga mlango kwa kubamiza. Sasa kama Nola ameshamshikilia kaka mtu, ngoja mimi nijisogeze kwa mdogo mtu hapa ili nilinde maslahi yangu. Mwanamisi alikuwa ameongea akimuona kijana huyo anapita na kuingia chumbani kwake kwa hasira. Akasogelea mlango wa chumba chake na kugonga huku akiwa anaangalia kulia na kushoto kama kuna mtu anamuona. Sitaki usumbufu mama, niache kama nilivyoacha nyinyi. Sio mama, ni mimi mwana Rahimu. Unataka nini? Sitaki kitu chochote kile, nakuletea tu juisi. Sijaagiza juisi mimi. Unaweza kuinywa tu hiyo juisi. Hapana, sio vizuri. Mwana alikuwa amefungua mlango wa chumba cha kijana huyo taratibu na kuingia huku akiwa na glasi ya juisi mkononi, usoni akitabasamu. Na alikwambia wengi humo. Jamani, kwani kuna ubaya? Nimekuona upo sawa ndo maana. Mwana akamjibu kijana huyo huku akiwa anang'ata ng'ata kucha zake na kuweka juisi kwenye stuli ndogo ya kioo. Nipo sawa tu. Basi mimi naenda. Mwana alijibu huku akiwa anageuka akijifanya kama anataka kutoka, lakini mahesabu yake hayakuwa kutoka hivi hivi ndani ya chumba cha kijana huyo wa pili wa mzee Mbongo na mkewe Bi Zuena. Unaenda wapi mwana? Njoo kae tupige story hata haina shida. Rahimu alimuita msichana huyo mwembamba aliyerudi taratibu mpaka kitandani akawa amekaa pembeni yake huku akitazama pembeni kwa aibu. Niambie Rahimu, upo sawa? Nipo sawa kabisa. Alijibu kijana huyo huku akiwa anajisogeza mkono wake na kuutoa kwenye mapaja ya dada huyo wa kazi, akianza kumshikashika taratibu mpaka kwenye matiti yake madogo kifuani. Na hicho ndicho akamfuata Mwanahamisi katika kulipiza kisasi kwa Nola ambaye amegundua kwamba anawachanganya baba na mwana. Jamani Rahimu, sitaki na kazi jikoni. Mwanamama alijifanya kulalamika huku kijola chake akikipandishwa taratibu na mapaja yakaachwa nje. Kijana huyo alikuwa ameinuka mzima mzima na kufungua zipu ya suruali yake akaitoa dudu nje na kuikamata kichwa cha mwana na akamsogezea kwenye dudu yake. Msichana huyo akaanza kuinyonya akiwa amekaa kitandani wakiwa chumbani wawili. Bi Zuena moja kwa moja alikuwa ameingia chumbani kwake na kuchukua simu yake ya mkononi kisha akampigia mtu aliita ilita na kupokelewa. Dada, sauti mwanamke ikasikika. Mnaendaje mama Amina? Hatujambo, sijui wewe uko na familia yako, hasa mkwetu mtarajiwa Rashidi. Hatujambo kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kawaida kunipigia simu kipindi kama hiki. Kuna usalama kweli? Usalama upo, ila sasa nadhani ni wakati sahihi wa kulifanya lile jambo letu tulilokusudia. Unamaanisha ndoa ya Rashidi na mwenzake Amina? Kabisa. O, basi ni heri. Sisi tulikuwa tunasubiri tu kauli yenu nyinyi kama wazazi wa muoaji, na uzuri wenyewe wameshapendana na Amina mpaka muda huyu. Yupo anamsubiri tu mwenzake Rashidi akamilishe jambo ili waanze maisha yao na kufanya urafiki wa muda mrefu wa familia zetu mbili uzidi kuimarika zaidi. Ni kweli kabisa dada. Lakini kwenye siku za hivi karibuni Amina ameonekanika hayupo sawa, na nilipomchunguza na kumbana kwa maswali nikagundua sababu ni Rashidi. Amina anadai mwenzake huyo amepunguza mawasiliano naye kabisa. Hampigii simu wala ujumbe mfupi, na hata binti yangu Amina hapokei na wala akitumia ujumbe hajibu kabisa, mpaka binti yetu anakosa amani. Wewe umenipigia kuhusu hilo jambo, lakini ni kama vile umechelewa kidogo, kwa sababu Amina yupo njiani anakuja huko kwenu, yani yupo angani kwenye ndege, ataingia kwako leo hii yani. Oh, nitashukuru sana, na akija naomba nanyi wazazi pia mjiandae, kwa sababu jambo la ndoa lazima lifanyike kwenye siku hizi mbili tatu. Mbona kama tulikuwa tumeliharakisha sana, yani tumelikimbiza sana? Nina maana yangu Mama Amina. Wewe nisikilize mimi. Basi yote kheri, mwanangu anakuja, mpokee tu huko. Hapa ni kwake Amina, namkaribisha kwa mikono miwili. Asante dada. Haya, muwe na siku njema. Bi Zuena alikuwa amekata simu huku akiwa anatabasamu baada ya kusikia taarifa hiyo kwamba Amina mchumba kijana wake Rashid yupo njiani anakuja. Mama huyo alikuwa ametoka chumbani kwake taratibu. Upande mwingine chumbani kwa Rashid bado alikuwa amesimama mbele ya kioo kikubwa anajitazama. Vipi Rashid, kwani hauruhusiwi kupenda au kubadili maamuzi yako kama mwanaume baada ya kukutana na mtu mwingine aliyekugusa mpaka ukagusika? Aliongea mwenyewe kwa kitabasamu, na wakati huo simu yake ya mkononi iliita. Pembeni alipotazama alikuwa ni Amina mchumba wake. Akasita kupokea, lakini kabidi achukue tu na kuipokea baada ya muda mrefu wa kumkalia kimya mwanadada huyo ambaye hivi karibuni walitarajia kuoana na familia zao zikiwa na ukaribu wa muda mrefu. Rashid mpenzi wangu, mbona unanifanyia hivyo lakini? Amina akalalamika. Nimefanyaje Amina? Simu zangu upokea wala meseji zangu haujibu. Leo siku ya ngapi? Si wiki ya pili? Au bize tu Amina, si unajua mambo ya kazi. Sio kweli. Sio kweli. Kuna mambo yako mengine ambayo naendelea sasa hivi Amina. Kabla hajamaliza Amina sentensi yake, Rashid akamkatia simu na kuizima kabisa. Mwanamke kila ukipiga ni malalamiko tu na manunguniko. Je, siku nikimwambia kwamba naoa si atazimia kabisa huyu? Tena kwa taarifa yako nitaoa kimya kimya kwa sababu sitaki vurugu wala lawama kwa mtu yoyote yule. Aliongea mwenyewe na kusonya. Wakati huo chumbani kwa mdogo wake Rahimu uzinzi ulikuwa unaendelea.
Kijana huyo alikuwa amelala chali kitandani kwake na dada wa kazi Mwanahamisi akiwa juu yake amekalia, anarukaruka juu ya dudu iliyozama kwenye uchi wake. Hapo hapo jamani. Mwanahamisi alikuwa analalamika kimahaba huku akiwa anajitahidi kunyonga mauno ambayo yalimgomea. Oya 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 oya. Raimu alalamika ikionekanika kufunga bao baada ya dakika kadhaa za zoezi hilo, akirusharusha miguu kama anataka kukata roho akiwa amemshikilia kiuno cha mwanadada huyo, wote wawili wakiwa kwa uchi kama alivyozaliwa, nguo zao zikiwa chini sakafuni. Kwa muda huo mlango ulifunguliwa. Raimu mwanangu, bado umenikasirikia una? Bizuena alishindwa kumaliza sentensi yake alipochungulia chumbani kwa mtoto wake huyo baada ya kukutana na asiyotarajia. Alishinda dada wa kazi Mwanahamisi akiwa amemkalia kijana wake kitandani tena akiwa uchi na nguo zao zimezagaa chini sakafuni. Raimu macho alimtoka na Mwanahamisi alishindwa kugeuka kwa aibu. Toba, nimekwisha. Mwanahamisi aliongea kwa sauti ya chini kwa akitetemeka kwa hofu. Eni muda huo Norai alikuwa ameingia kwenye geti dogo akiwa amevalia kijora na kukutana na mlinzi Masai ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti chake. Wewe mwanamke unaenda wapi? Masai alimuita. Naenda wapi kivipi? Sinaingia ndani unioni au? Njoo hapa. Kwa nini umeondoka bila kuaga? Njoo hapa. Kwa nini umeondoka bila kuaga nyumba na toka toka tu kama hii nyumba ya kwako? Masai, una shida gani kwani? Hebu jibu swali yangu nisije nikakupiga lungu hapa kwenye haya makali yako makubwa ukatembea kama vile yanataka kuanguka chini. Unanitukana? Sasa wewe utanifanya nini mimi wewe? Ole wako siku nyingine utoe shingo yako kwenye hii gate bila kutuma na mama mwenye nyumba. Nitakupiga rungu ya kichwa kama naua nyoka vile. Hivi jeulio unaitoa wapi Masai? Alimuuliza kwa kanashika kiuno. Wewe unataka niipate wapi? Mimi siku zote ni jeuli mpaka mama Yoyo anajua. Je, najua unapoitoa hiyo jeuri. Wapi puani mwako au? Hakuna, si kwa sababu unamfukunywa mama mwenye nyumba basi mwenyewe unajiona tayari umeshakuwa baba mwenye nyumba hapo ulipo. Sijakula na mfukunywa ndo nini? Hebu ongea swali linaeleweka. Si ulimuinamisha huko kichochoroni jana usiku ukawa unafanya naye uzinzi, na siku nyingine ile mlikuwa mpo kwenye mabanda ya ng'ombe kule wenye mnafanya yenu. Na alikuwa amemwambia mlinzi huyo ambaye macho yalimtoka kwa mshtuko mpaka kaangusha chini rungu lake alilokuwa amelishikilia mkononi. Wewe umejuaje? Masai aliuliza kwa sauti huku honi kali ya gari ikisikia getini. Kujuaje hiyo siri yangu? Ila ngoja nimwambie mwenye nyumba kwamba unatembea na mke wake tena ndani ya nyumba yake mwenyewe. Wewe si jeuli? Tena gari lake hilo hapo inapiga honi getini, yani amekuja muda mwafaka kabisa. Kama hajakupiga risasi wewe sijui. Na ukinusulika basi hata shuka lako hilo ulilolivaa unaweza kulisahau chini sakafuni. Hapana, hapana, hapana. Ikimwambia mimi sasa nitafukuzwa kasi na nitapata wapi pesa? Usimwambie. Masai alikuwa amepiga magoti kwa hofu baada ya kuchimbwa mkono na mwanadada huyo. Acha nimwambie tu. Simwambie tafadhali ya Nora. Mimi nitafanya chochote kile wewe taka nifanye. Masai alibembeleza huku honi kali ikiendelea kupigwa getini. Wakati huo Rashid alikuwa yupo kwenye mlango wa jumba hilo amesimama akitazama kwa mbali kinachoendelea getini. Nora alikuwa ameenda wapi muda wote huo na kwa nini mlinzi amempigia magoti pale getini? Mwanaume alijiuliza maswali yaliyokosa majibu kwa kishuka kwenye ngazi taratibu akiwafuata, akafuatilia kinachoendelea. Aya, patamu hapo. Usimwambie yule mzee mimi tafukuzwa kazi. Mlinzi Masaka endelea kumbembeleza. Basi ukitaka iwe hivyo uwe unanyamaza kila nikitoka getini na kwenda nje uwe unafunga mdomo wako. Ndio nilimwambia sawa. Mimi sisema chochote kile kweli na hapa kwa Mungu unaniona. Alienda kafungue geti. Masai aliinuka mbio mbio na kwenda geti kubwa. Nora aliitwa abe kwa tabasamu jepesi kana kwamba jicho kinachoendelea kuhusu mwanaume huyo kutaka kumuoa. Kuna nini kinaendelea, mbona Masai kupiga magoti? Hamna kitu, alikuwa ananifundisha tu. Kitu gani? Asili yangu nitakwambia wakati mwingine. Na mpumbavu na mjinga mkubwa, sikutaki tena pa getini, potea. Kusanya ndala zako na kila kitu chako, nitaweka mlinzi mwingine. Ilisikika sauti ya mzee Mbongo akiwa anamgombeza Masai baada ya kushuka kwa miguu kwenye gari lake na kuingia nalo ndani. Kabla noche Mercedes yake. Baba amekumbwa na nini, mbona amekuja mbio mbio na hasira sana? Rashid alishangaa. Sijui ana shida gani. Nora alikuwa ameguna naye akawa anaonyesha kushangaa. Kijana huyo ikabidi amfuate babake. Mzee, kwani kuna tatizo gani? Mbona mbio mbio na una hasira sana? Toka hapa mpumbavu, nipishe. Baada ya kujibiwa alijikuta akiwa anasukumwa na babake akaanguka chini kama mzigo na kufika kaka kitako. Rashidi, Nora alimkimbilia. Baba, Rashidi na alikuwa ameita kwa mshangao akiwa amekaa chini sakafuni baada ya kusukumwa. Mzee alimwangalia akimkazia macho huku midomo ikimtetemeka kwa hasira bila ya kuzungumza chochote kile, kisha akamtizama na Nora aligeuka na akaendelea safari yake ya kuelekea ndani. Umeumia? Nora alimuuliza. Hapana, sijaumia, nipo tu sawa Nora.
Alijibu kwa anainuliwa pale chini taratibu na mwanadada huyo akimsaidia kumfutafuta. Ndani bado kizaazaa kati ya Bi Zuena kuwafumania kijana wake Rahimu na dada wa kazi Mwanahamisi wakifanya mapenzi chumbani kwa kijana huyo, na dada huyo wa kazi atoke chumbani maana walikuwa kuuchi. Rahimu, nisaidie, nitetee kwa mama, mwambie ni wewe ndio umeniita. Mwanahamisi alitetemeka huku akiwa anavaa kijola chake tena kwa sababu ya wasiwasi alijikuta akiwa anageuzia nje ndani ndani nje. Unasemaje nikutete nani mimi? Yaani niseme mimi ndiye nilikuwa nimekuita wakati ulijileta mwenyewe hapa? Sifanye ujinga huo. Demu mwenyewe mbovu, huna hata maajabu. Alimjibu kwa dharau huku naye akiwa anavaa nguo zake. Mwanahamisi alitazama pembeni kwa aibu huku akiwa anauvuta mlango na kutoka taratibu akachungulia kama mama mwenye nyumba yupo au hayupo ili atoke. Alipopiga hatua mbili tu mlangoni. Safi sana. Na nimewapisha ili mmalize, sikutaka hata kuwakatisha. Ilisikika sauti ya Bi Zuena ambaye alikuwa amesimama pembeni mwa mlango akimtizama kwa macho makali, tena mkononi alikuwa amekamata mwiko mnene wa kupikia. Samahani mama. Nani mamako kigagula wewe? Una mama kama tangia lini? Mimi sina mtoto anayefanya kazi za ndani. Hebu njoo hapa unieleze chumbani kwa mwanangu uliingiaje ingiaje labda. Mama, ni kwamba ni Rehema aliniita tu yeye mwenyewe chumbani kwake ku. Sijakuita mimi, hebu acha uongo. Rahimu alimkatisha Mwanahamisi ambaye alikuwa ameshikwa na kigumizi. Namalizana na huyu alafu nakuja kwako Rahimu. Hebu nisubiri kwanza chumbani kwako. Lakini mama, nimekwambia ingia chumbani. Bi Zuena alimkaripia mtoto wake huyo ambaye aligeuka na kurudi chumbani kwake kwa manunguniko. Nisamee mama nini, kabla haja Mwanahamisi hajamaliza sentensi yake, mwiko huo mkubwa na mpana wa kusongea ugali ukatua kwenye shingo yake. Pa! Akatoka mbio mbio kwa akiwa amejishika shingoni akiugulia maumivu. Mpumbavu we mjinga, unataka umtie mwanangu nuksi, rudi hapa. Bi Zuena alianza kukimbiza. Nisamee mama, nimekoma. Yaani kusanya kila kilicho chako na utoke kwenye nyumba yangu haraka iwezekanavyo. Bi Zuena aliwaka kwa hasira baada ya Zuena kuingia chumbani na kujifungia mlango kwa ndani huku akiwa anaangua kilio na kuomba msamaha. Mzee Mbogo alimpita bila kujali chochote kila, akaelekea chumbani kwake moja kwa moja na hakuuliza kitu. Mama, kulikoni tena? Rashid alikuja mbio mbio huku Nora akiwa nyuma yake. Hebu huyo aliyekuwa nyuma yako aondoke haraka sana, nisije nikamfanyia kama huyu, kama yule mfuma chumbani kwa mdogo wako akifanya ushenzi. Hebu wewe msichana toka. Bi Zuena alimtimua Nora aliyekuwa nyuma ya Rashid, naye akatikisa kichwa na kuondoka mbio mbio kama amri ilivyotaka. Mama, sidhani kama ni sawa unavyofanya. Unataka nifanyeje? Wote wawili mnataka kuzoazoa tu madada wa kazi hapa. Mna laana gani nyinyi watoto? Mdogo wako nimemkuta chumbani kwake na dada wa kazi kitandani, na wewe unataka kumwoa dada wa kazi hivyo hivyo. Hivi nyinyi mna akili timamu kweli nyinyi? Mama, ni maamuzi yangu, lakini kwani nakatazwa kupenda mtu ninayemtaka? Haukatazwi, lakini nikupe taarifa tu kwamba jiandae, Amina anakuja leo hapa nyumbani. Anakuja kufanya nini tena? Jibu unalo tayari. Kama shida yako ni ndoa tu, basi tutalimaliza vizuri na kwa haraka bila hata kipingamizi chochote kile. Bi Zuena akamjibu mtoto wake huyo ambaye alibaki ametoa macho kwa mshangao baada ya kusikia taarifa hiyo ya ghafla ya ujio wa mchumba wake wa muda mrefu Amina. Baada ya dakika kama 10 hivi kupita, alipoona kimya, Mwanahamisi alifungua mlango taratibu na kutaka kujua kama Bi Zuena bado yupo mlangoni anamsubiria atoke au ameshaondoka tayari, na ndipo alipoonana uso kwa uso, macho kwa macho na Nora mlangoni. Alishtuka akataka kukimbia alipozani mama bosi wake, huku akiwa amejishika shingoni akiugulia maumivu ya kupigwa na mwiko wa kusongea ugali. Mbona umeshtuka mwafra, ulizani nani? Niache ya kuhusu. Ni usu wakati na mimi naishi humu ndani. Naona ukaamua kujisogeza kwa Rahimu ili na wewe uwe mama mwenye nyumba. Ona sasa umepokea zawadi nzuri kutoka mama mkwe wako mtarajiwa. Mbona nifuatilia fuatilia wewe? Jamani, kumbe kufuatiliwa kuna uma. Wewe unaponifuatilia kama mambo yangu je? Ila pole mwaya. Ona pamevimba, nikuchue. Alinyosha mkono akitaka kumshika shingoni, lakini mkono wake ulitupwa pembeni. Niache, usiniguse, nitajichua mwenyewe. Mwanahamisi alisonya na kutoka kwa hasira chumbani humo akimwacha Nora amesimama peke yake. Haijaisha hii mwana. Yaani mpaka ishe ukiendelea kunifuatilia na wewe lazima tu utaumia tu yani. Mwanadada alikuwa ameangua kicheko kikali na cha kinafiki baada ya Mwanahamisi kutoka chumbani. Ndani ya chumba mzee Mbongo alikuwa mbele ya dirisha la chumba chake akitazama nje ambako alimuona mtoto wake akiwa amesimama bustanini tena anazungumza na mwanadada Nora. Wewe ni mwanangu ni kweli, ila katika hili sitokubali Rashidi kwa namna yote ile umuoe Nora. Mimi ninampenda huyu msichana kuliko kitu chochote kile na nipo tayari kufanya, sitojali, aliongea mwenyewe. Hutojali ni tena? Unazungumza na nani wewe mzee? Aliulizwa akashtuka na kutazama nyuma. Alikuwa ni mkewe Bi Zuena akiwa amesimama na mtizama. Hakuna ninayezungumza naye. Kwa hiyo unazungumza wewe mwenyewe peke yako na umekuwa mwehu siku hizi sio? Bi Zuena alimfuata mume wake, ila kwa bahati nzuri hakusikia maneno yote aliyokuwa anaongea mzee huyo.
Alisikia mwisho mwisho tu. Uwanja nikawa mwehu kweli, mimi ndio sijioni. Wananionaga wengine. Amina yupo njiani anakuja. Amina yupi? Ina maana umemsahau mkuu mtarajiwa au na wewe pia unaunga mkono Rashidi amuoe huyo mwanamke tusiyemfahamu, dada wa kazi na maskini? Hapana, nilichanganya tu mafaili kichwani. Siwezi kuunga mkono Rashidi amuoe huyo huyo. Yaani hata kama wakati mwingine uaga, hapana, nilichanganya tu mafaili kichwani. Siwezi kuunga mkono Rashidi amuoe huyo. Hata kama wakati mwingine waga natofautiana na wewe kuhusu Nora, lakini katika hili la ndoa na mwanangu Rashidi nitapinga mpaka dakika ya mwisho. Mzee Mbongo alimwahidi mkewe ambaye alitabasamu. Yaani maajabu leo upo upande wa yule msichana kama unavyofanyaga siku zote. Kwa nini? Kuna jambo lolote ambalo nisilolijua? Vipi, hujafurahia kwani kukunga kwangu mkono Mizuena? Basi aishe, atakapokuja Amina basi naomba mipango ya ndoa yao ianze mara moja haraka iwezekanavyo, sitaki kupoteza muda. Na kuachia wewe kama mwenye nyumba. Basi endelea kuzungumza peke yako tu kama awali. Yangu ni hayo tu. Bi Zuena alikuwa amegeuka na kutoka chumbani kwao humo akimwacha mumewe amesimama akitafakari jambo. Sijamuelewa mwanamke alivyouliza kama kuna lolote asilolijua, amemaanisha nini? Ameanza kuhisi chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Nora. Hapana, sidhani. Mzee Mbongo alikuwa amejiuliza na kujijibu yeye mwenyewe, na wakati huo Rashidi akiwa amesimama nje bustanini na pembeni yake alikuwa amesimama Nora aliyemuita. Nimekuja kusikiliza wito. Msichana huyu alikuwa ameongea kwa akiwa anaweka vizuri hijabu yake kichwani kama kawaida yake, haiachi. Nora, abe, nikuulize kitu. Niulize nasikia. Upo tayari kuolewa na mimi na uwe mke wangu wa ndoa? Alishusha pumzi kabla ya kujibu. Naomba jibu, wala hata usipindishe pindishe maneno, nyoka tu. Lakini hilo jambo litakuwa ni gumu kwangu na hata kwako, ukizingatia wazazi wako sio rahisi kukubaliana na hilo. Hapa sizungumzi na wazazi, nazungumza mimi na wewe. Ila Nora, upo tayari? Kama ndio jibu ndio, na kama hapana jibu hapana. Hapana, alitikia mtu mwingine nyuma na si Nora mwenyewe. Rashid aligeuka nyuma na kukutana mama yake. Mama, sidhani kama ni vizuri kuingilia maongezi ya watu wawili bila ridhaa yao. Mimi ni mama, sicholewi mpaka na mwanangu niliyekuweka tumboni kwa miezi 9. Bi Zuena alijibu na Nora akageuka akataka kuondoka, lakini Rashid akamkamata mkono kumzuia. Hakuna kwenda pote pale Nora. Rashidi, mchumba wako Amina, kumbuka yuko njiani muda huu anakuja kwa ajili yako sasa. Jiandae. Kama swala ndio nimeshaongea na babako, halitakiwi kucheleweshwa. Linatakiwa liende haraka haraka sana. Simtaki Amina mimi mama. Umemuita bila kunishirikisha na ungenihoji kwanza na kusikia nataka kusema kitu gani. Mimi ni mama yako. Tumeshaamua iwe hivyo na itakuwa. Utake au usitake. Mzee Mbongo alikuwa amejibu naye akiwa anasogea taratibu kujiunga kwenye mazungumzo hayo na kumtaka Nora awapishe. Akajitoa mwenyewe kwenye mikono ya Rashid na kuondoka taratibu akiwaacha baba na mama na mwana watatu wazungumze. Baba, hakuna atakayenizuia mimi kumuoa Nora. Never. Basi chagua moja kati ya sisi na Nora. Unamaanisha nini baba? Mama Rashid, hebu mfafanulie mtoto wako hapo. Nimempeleka shule lakini anashindwa kabisa kufumbua fumbo dogo tu namna hii. Sasa sijui elimu yake inamsaidia nini. Baba yako anamaanisha hivi, siku utakayomuoa Nora basi tambua sisi sio wazazi wako tena. Yeye sio baba yako na mimi sio mama yako. Mama, mimi nimemaliza. Nina mambo mengi sana ya kufanya ndani. Bi Zuena alikuwa amegeuka na kuanza kuondoka taratibu. Hata mimi sina la ziada. Mzee Mbongo alikuwa amemshika Rashid begani akimpiga piga na kugeuka kuondoka akimwacha kijana huyo amesimama peke yake huku mikono ikimtetemeka kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo. Alitukana na kupiga piga teke maua akiyamalizia hasira zake baada ya wazazi wake wote wawili kupingana na wazo lake la kutaka kumuoa Nora. Upande wa pili, mwanadada Nolai alikuwa akipita kwenye korido ya vyumbani akielekea chumbani anapolala pamoja na Mwanahamisi, na ndipo aliposhtukia akishikwa kiganja cha mkono akageuka na kumwona Rahimu, mdogo wa Rashidi, kijana ambaye hata umri kwa Nora amemzidi parefu. Rahimu, Nora samahani kwa usumbufu. Bila samahani, na shida gani? Umependeza sana Nora. Rahimu, kupendeza kwa lipi? Mbona mimi nimevaa tu kawaida tu jamani. Hivyo hivyo tulivyovaa, lakini unavutia sana. Sijawahi kuona mwanamke mrembo kama wewe. Haya, asante. Natamani tupate muda walau tuzungumze mimi na wewe wawili tu. Kuna mambo mengi sana nataka nikwambie. Rahimu, mambo gani tena? Si uniambie tu hapa jamani. Kwani usiku hautakuwa na muda tuzungumze? Nitakwambia usijali. Nora akatabasamu na kuachia mkono wa kijana huyo akaendelea na safari zake taratibu. Mungu fundi nyie da. Rahimu alijikuna kidevu kanatikisa kichwa wakati akiyatazama makalio makubwa ya mwanadada huyo yakitikisika ndani ya gauni kubwa na refu alilokuwa amelivaa, yaliyokuwa yametengwa na kiuno kujikata, yani kiuno nyigu kisichokuwa na tumbo kubwa. Wakati huo huo, honi ya gari ikasikika getini na mlinzi Masai alikimbia haraka haraka na kufungua geti kubwa, lakini gari hilo halikuwa na nia ya kuingia, lilikuwa limemleta abiria. Mwanadada Amina ambaye alishuka na begi huku akitabasamu na muda huo Bi Zuena alifika getini akiwa mwenye tabasamu la bashasha usoni. Mama, Amina alimuita. Binti yangu mzuri, karibu sana nyumbani. Bi Zuena alijibu. Amina akamfuata mbio mbio na kumkumbatia.
Asante mama, nimeshakaribiani, nina hamu kweli ya kumuona. Nani tena jamani? Mama, kwani humjui? Unataka kuniambia Rashidi? Ndio, kwani si yupo? Yupo, twende ndani ukamuone. Amejaa tele kama pishi la mchele. Bi Zuena alikuwa ameongea kwa furaha huku akiwa amemshika mkono mwanadada huyo mchumba wa muda mrefu wa Rashidi, wakiingia getini huku mlinzi Masai akiwa anapewa kazi ya kubeba mizigo ya mgeni huyo. Safi sana. Yaani huna chako tena Nora, maana mwenye mume akashaingia mjini na kusikitikia. Bwana Hamisi aliyekuwa anashuhudia tukio hilo aliongea huku akiwa amesimama kwa kujificha, akiwa hataki kuonana uso kwa uso na Bi Zuena kutokana na kilichotokea baina yake na mtoto wa mama huyo Rahim. Rashid akiwa bustanini alimuona mwanadada Amina akiwa ameingia ameongozana na mama yake na wameshikana mikono, lakini mwanaume huyo aligeuka nyuma na kutaka kuingia, akajikuta anaonana uso kwa uso na Nora ambaye alikuwa amesimama karibu yake. Rashidi, Nora, unaenda wapi na wakati mgeni wako ameingia unatakiwa kumpokea? Sisikii kumpokea na sio mgeni wangu, ni mgeni wa mama. Anaitwa Amina, ni mchumba wako muda mrefu. Hakuna haja ya kunificha, najua kila kitu. Lakini mambo ya zamani wala sio ya sasa hivi Nora. Naelewa unachokipitia, hebu mpokee vizuri. Fanya kwa ajili yangu na usimuoneshe kama utazidi kuchochea hasira mama yako kwangu. Nakupenda Rashid. Nora akatabasamu na kuweka vizuri hijabu yake kichwani, akaondoka taratibu kabla Bi Zuena hajawafikia, na Rashid akamsindikiza mwanadada huyo kwa macho. Nakupenda pia Nora, alijibu mwenyewe bila hata kumuhusika kumsikia, na alipogeuka akamwona Amina akija mbio mbio na kumkumbatia. Alimlukia mwilini alimanusura amwangushe chini. Rashidi, Amina, nimekumisi sana. Karibu. Mbona kama hujachangamka jamani? Au hujafurahi kuniona? Hamna, amefurahi sana. Ila tangu asubuhi hajasikia ovyo ovyo tu. Bi Zuena ilibidi adanganye. Oh, pole jamani, nimekuja tayari Rashidi wangu. Utajisikia vizuri sawa? Amina akamwambia Rashid, akatikisa tu kichwa. Mwanadada huyo akaendelea na safari ya kuelekea ndani. Mwenzi ameshakuja, hebu onyesha basi uso wa tabasamu na bashasha. Bi Zuena alimwambia kwa sauti ya chini, lakini Rashid hakujali wala hata kuchangamka kama alivyokuwa anataka. Usiku uliingia na baada ya chakula cha usiku Rashid hakukawia, aliwahi kwenda kulala mapema akimwepuka Amina ambaye alibaki sebuleni na Bi Zuena wakiendelea kuzungumza mawili matatu mpaka usiku mzito. Nora, Bi Zuena aliita kwa makusudi. Abe mama. Alikuja taratibu akamsikiliza mama huyo mwenye nyumba akiwa na mgeni wake. Hebu futa futa hapo na ufagie vizuri, sio unazurura tu hapa ndani wakati kuna mgeni wa heshima ameingia. Alimwambia Nora, akatikisa kichwa na kwenda kuchukua mfagio kwa ajili ya kufagia. Huyu ni nani kwani mama? Amina kauliza. Da, kisichana tu chenye shida zake tu kikaamua kuwa dada wa kazi. Ndio umemkaribisha hapa ndani kweli, kwani yule Mwanahamisi hatoshi? Na hivyo kina menda menda mwanangu Rashid kweli, bora tu umekuja ukaonyeshe kwamba wewe ndiye mwenye mali. Na ataomba po mama. Wewe ngoja, mimi niko hapa. Amina alikuwa ameongea, Nora kama amerudi na ufagio na kuanza kufagia huku wawili hao wakiwa wanamtizama kwa kumkazia macho. Amina kwa makusudi akawa ametegesha mguu na Nora akamkanyaga kwa bahati mbaya. Wakati anafagia mwanadada huyo akapiga kelele za maumivu. Amina, kulikoni? Amenikanyaga mama, mguu wangu wi. Wewe Nora, yani mpaka unamkanyaga mwenzako uone au? Umeshaanza kumfanyia visa mgeni siku ya kwanza tu. Bi Zuena alisimama akamkaribia kwa ukali. Samahani mama, sikuona mguu wake, ni bahati mbaya tu, alijitetea. Bahati mbaya wapi muongo huyu? Amina alijibu na kusimama akachukua jagi la maji ya kunywa ya baridi meza na kumwagia Nora yote mwilini. Safi, Bi Zuena akatikisa kichwa akipongeza, huku Nora akiwa ameachama mdomo anajitazama alivyoroana chapa chapa kwa maji hayo yaliyotoka kwenye friji. Mambo yente yente, mambo twitwitwi, hatimaye mbabe amepata mbabe mwenzake. Yaani hii ni zaidi ya tamthilia. Uwi, Mwanahamisi alishangilia akishindwa kujizuia akiwa yupo kwenye mlango wa jikoni alipokuwa anafuatilia kinachoendelea sebuleni kwenye meza ya chakula alipomshuhudia Nora akimwagiwa maji ya baridi na mchumba wake Rashid. Nora kiunyonge kabisa aligeuka na kuanza kuondoka akiwa amelowana maji na anatetemeka kwa baridi huku akiwa anapishana Mwanahamisi aliyekuwa anamtizama kwa tabasamu la kinafiki akimcheka. Akaelekea chumbani kwa ajili ya kubadilisha nguo. Wakati huo Rashid alikuwa chumbani kwake baada ya kuwaza sana, alipitiwa na usingizi na kulala chali bila kujifunika chochote kile, na ndipo mkono mwanamke kaanza kumpapasa papasa kifuani taratibu huku pumzi nyepesi ikimpuliza kwenye masikio yake. Aligeuza uso wake bila hata kufumbua macho. Nora, umekuja? Alita akidhani kwamba ndiye mwanamke anayembembeleza, na ndipo alipofungua macho yake na kukutana na Amina ambaye uso wake ulibadilika muda huo huo baada ya jina hilo kutajwa mbele yake. Oh, kumbe huyo Nora ni zaidi ya dada wa kazi humu ndani eti. Nilikuwa simuamini muamini mama, sasa ndo nimeamini alichokuwa nakisema, kumbe ni kweli kabisa, wala tajadanganya. Asante Rashid, nashukuru. Amina aliinuka kwa hasira na kuanza kuondoka chumbani kwa mwanaume huyo. Amina, Amina, wait, subiri. Alimuita lakini bila mafanikio. Mwanadada huyo alitoka chumbani na kubamiza mlango kwa hasira. Rashid alikaa kitako kitandani na kujipiga piga mwenyewe makofi kichwani.
kwa kujutia. Upande mwingine, Rahimu alikuwa ameshindwa kabisa kupata usingizi akiwa chumbani kwake. Aliamka na kukaa kitandani, lakini alisikia kama mtu alikuwa analia kwenye mlango wa chumbani kwake. Akainuka na kuufuata mlango, akaufungua taratibu na kumkuta Nola akiwa amekaa chini analia kwa kwikwi, ameegemea mlango. Nola, vipi, mbona unalia? Mbona umekaa chini hapo? Amna, nipo sawa tu. Upo sawa kivipi wakati machozi nayaona hayo? Nimemkumbuka tu mamangu kwa haya ninayoyapitia. Unapitia yapi tena? Mama kuna kitu amekufanya? Hapana, sio yeye, ila yule dada mgeni Amina. Amenimwagia maji ya baridi bila kosa na mama akiwepo kabisa anatizama tu. Du, pole, usikae peke yako hapo, hebu karibu chumbani kwangu hata nikufariji kidogo. Utizame movie au comedy hivi kwenye laptop, usikae kinyonge. Huyo shemeji Amina ana shida gani kwani? Hapana, asante Rahimu, siwezi kuingia chumbani kwako, wewe ni kama mdogo wangu. Nikikuta humo ndani itakuwa ni matatizo mengine. Hakuna atakayejua kama upo chumbani kwangu na hakuna atakayeingia huko. Njoo Nora, sipendi nikuone ukiwa na huzuni. Alimshika mkono akamuinua taratibu na kumfuta machozi mashavuni. Asante Rahimu kwa kujali, sina cha kukurudishia. Usijali Nora, haina haja kurudishia kitu chochote kile, sawa? Taratibu akiwa amemshika alianza kumuingiza chumbani kwake na kijana huyo akachungulia kwenye korido kama kuna yeyote aliyekuwa anaona kinachoendelea. Akaufunga mlango wa chumbani kwake pa. Mlango wa chumba cha Rahimu ulifungwa tu tayari kwenye kona, kichwa cha Mwanahamisi kilichungulia. Hakuwa mbali na eneo la tukio, alikuwa anafuatia kwa ukaribu sana. Oh, mbona mimi nafaidi sana mpaka kwa Rahimu, unaingia sasa utajuta na kuambia utajuta, aliapa huku akiwa anasaga meno kwa hasira. Rahimu, Nora alikuwa amemuita kijana huyo kwa sauti ya chini huku akiwa anakaa kitandani. Naam Nora, asante sana. Usijali, wewe pumzika tu hapa usiku wa leo, alafu asubuhi utaendelea mambo yako mengine, sawa? Sawa, asante. Nora alijibu kwa Nora miguuni mwa kijana huyo ambaye alimshika mabegani akimpapasa pasa na kumbembeleza. Kwa nini umechagua kufanya kazi kama hii Nora? Kwa sababu ya maisha tu. Lakini haufanani kabisa na kazi kama hii. Unajua wewe ni mrembo sana Nora. Mimi huyo? Akauliza huku anamgeukia na kumtazama usoni. Ndio wewe huyo. Sio kweli. Unadhani natania? Rahimu alimuuliza huku anamshika kidevu. Hata wewe ni handsome Rahim. Nora alikuwa amemjibu na kijana huyo akasogeza midomo yake taratibu ambaye ilipokelewa vyema, akaanza kunyoana mate. Denda taratibu huku mikono ya Nora ikimpapasa papasa kifuani taratibu, na kuishia tu hapo aligeuka na kugaragazana kitandani wakaendelea kupapasana hapa na pale, huku nguo moja moja ikichomolewa kwenye mwili zikiangushwa chini sakafuni. Walibaki uchi kama walivyozaliwa. Mwanadada Nora akapanda juu ya kijana huyo aliyekuwa chini amelala chali na kuanza kuikatikia huku mikono ya kijana huyo ikichezea chuchu za matiti ya mwanadada huyo na kusindikizwa na makofi na vimilio vya kimahaba. Bila kutumia nguvu nyingi, Rahima alijikuta akiwa anatunukiwa penzi zito na mwanadada huyo ambaye tangu siku ya kwanza alipoingia nyumbani alijikuta akimmezea mate. Kulikucha asubuhi na mapema, Rashid akiwa ameshajiandaa tayari kwa ajili ya kwenda kazini alitoka chumbani kwake, na wa kwanza kukutana naye kwenye korido alikuwa ni dada wa kazi Mwanahamisi. Shikamoo kaka. Marhaba. Umemwona wapi Nora? Hata sijui, sijamuona. Kwani hamjalala wote usiku na si unalala? Kwani hamjalala wote usiku si analala chumba kimoja na wewe au? Nora usiku wa leo wala haku. Sasa mtu anakujibu hajamuona, wewe unaendelea tu kumuuliza maswali ya alipolala, kwani unataka ujue iliweje? Majibu aliyokujibu kwani hajakutosha mpaka utake na mengine jamani eh? Amina alikuwa ameingilia kati kabla Mwanahamisi hajamalizia kujibu. Huyu naye vipi? Mimi nitaka nipasue jipu hapa nimuumbue Nora, ye anaingilia ingilia tu maongezi yasiyomhusu kama mchawi hivi yani. Mwanahamisi alisoja kimoyomoyo. Umeamkaje lakini Rashid wangu? Salama Amina. Ya nimekuandalia chai mezani tayari, ule unywe uende kazini, sawa? Nacheka tu ile tukio wasikilizaji. Alimwambia kwa kumweka Rashid koti lake na tai vizuri, ambaye uso wake wala haukuonesha ushirikiano, na muda huo Noraia alipita kitokea chumbani kuelekea sebuleni. Rashid hakuweza kujizuia macho yake akamtizama wakati akiwa anapita mpaka Amina alimuona akabaki na shangaa tu. Nora, Rashid alimuita msichana huyo ambaye mbele ya Amina. Nora aligeuka na kuwatizama wote wawili kisha akaendelea na safari yake. Kwa hiyo mimi kukuongelesha unaniona sio wa maana, ila wa maana ni huyo Nora mpaka unamuita mbele yangu, sio Rashid. Amina, unaweza kuniacha na amani asubuhi hapa ili nifanye majukumu yangu kichwa kikiwa chepesi tafadhali? Rashid akamuuliza kwa anageuka na kuondoka mbele ya mwanadada huyo. Chai sasa je jamani? Nitakunywa ofisini. Rashid alijibu kwa anaelekea nje taratibu, na kumbe Nora alikuwa ameelekea huko nje kwa ajili ya kufanya usafi kwenye ua mkubwa wa jumba hilo. Rashid akamkuta nje. Nora alimuita akageuka. Rashid, mbona nikwepa sana? Sitaki ugomvi na mtu yoyote humu ndani. Unajua fika kwa mama yako hataki ukaribu wangu mimi na wewe. Na sio yeye tu sasa, na hata mchumba wako pia amekuja humu ndani. Unataka tuwe karibu ili weje? Uniletee matatizo? Lakini si unajua kwamba ninayekupenda ni wewe tu. Najua, lakini hatima zetu haziruhusu Rashid. Lazima tukubaliane na ukweli.
Hakuna ukweli wa aina hiyo. Hatima zetu zipo mikononi mwetu wala sio kwa maamuzi ya watu wengine. Alimshika mkono na akamvuta kifuani mwake. Rashid, niache. Nora akalalamika huku akiwa anatizama pembeni kiwiziwizi. Akamwona Amina amesimama mita kadhaa akiwatizama na Bi Zuena naye anakuja nyuma mwanadada huyo. Sikuachi Nora. Wewe ndiye chaguo langu na sio mtu mwingine yote yule. Kama mimi ndio chaguo lako basi ni busu. Nora alimwambia kwa sauti ya chini. Hilo tu. Rashid alimshika kidevu na kusogeza midomo yake akambusu kwa kumnyonya mate. Nini Rashid, sitaki, niache. Mara Nora alilalamika huku akiwa anataka kujitoa na kumsukuma kijana pembeni. Nora, si umesema mwenyewe ni kubusu, mbona nisukuma? Rashid alishangaa mwanadada huyo anaokota fagio wake na kukimbia mbio mbio mita kadhaa huku akiwa analia na kukaa chini. Hujaelewa lengo langu la kutaka unibusu alafu nikusukume. Kuna watu wawili pale nilikuwa nataka tu kuwachezea mchezo waone kama umenilazimisha kunibusu. Sasa kazi kwao. Mwanadada huyo aliongea mwenyewe kwa kitabasamu na ni kweli wawili hao Amina na Bi Zuena walibaki wametoa macho baada ya kumshuhudia Rashid akimbusu Nora huku akisukuma akionekana alikuwa anamlazimisha. Mama, unaona anachokifanya Rashid? Anambusu yule mpumbavu. Amina alikuwa ameongea kwa uchungu akitaka kulia. Huyu Nora ananitafuta nini huku ndani lakini mimi? Bi Zuena alikuwa amesaga meno kwa hasira. Mama, mimi naondoka. Yaani kama uliniita ili nije kushuhudia haya basi kwa heri. Ngoja nikafunge virago vyangu, siwezi kabisa kuvumilia kuyaona haya. Amina alikuwa ameongea akikimbia mbio mbio kurudi ndani. Amina, nisikilize. Usifanye hivyo binti yangu, hebu nisikilize basi. Bi Zuena akamuita mwanadada huyo huku akiwa anamfuata nyuma kujaribu kumbembeleza. Upande mwingine tayari mzee Mbongo alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda ofisini akiwa anajitizama kwenye kioo kikubwa chumbani humo. Muda huo simu yake ya mkononi iliita. Alipotizama namba ilikuwa ni ngeni, akaipokea na kuweka sikioni. Habari ya asubuhi mzee wangu, shikamoo. Sauti ya kike ilimsalimia. Marhaba, nani wewe? Huna haja ya kunifahamu ila mimi nakufahamu. Basi ungekata simu maana sina muda wa kuzungumza na mtu nisiyemfahamu. Ni kweli lakini unaona jambo muhimu sana kwako na kumfahamu hakuna hata umuhimu, ila tu hilo jambo likawa ni la muhimu sana na likakuokoa na mambo mengi. Unazungumza nini? Hebu nyosha maelezo, sina muda wa kupoteza hapa kusikiliza ngonjera zako mwanamke. Oh, unazita ngonjera lakini ukizisikia zitakuburudisha masikioni mwako na zitakuchanganya. Baadhi yako kufupisha tu maneno, nataka nikujulishe kuwa hapa tuna video zako kadhaa ukiwa unafanya mambo ya ajabu ofisini kwako. Video zangu nikiwa nafanya mambo ya ajabu kama yapi? Hebu eleweka basi usipoteze muda. Kuna hizi ukiwa unapiga nyeto ofisini kwako mara kadhaa na mwisho ukiwa umeshikilia kiupi ya mwanamke mikononi mpaka ukakutwa na wafanyakazi wako wakakufumania, alafu kuna hii ya mwisho ndio kubwa kuliko. Ulikuwa unafanya mapenzi na mwanadada ofisini kwako, tena anaonekana ni dada wa kazi wa nyumbani kwako uliyemuita ili kumtumia mkiwa mko uchi wa mnyama. Vipi unasemaje, ni za uongo? Akaulizwa mzee Mbongo, macho yalimtoka baada ya kusikia taarifa hiyo, huku mkono ulioshika simu ukimtetemeka kweli kweli. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya tatu. Hapo itakuwa ni mwisho wa simulizi yetu na tutapata kujua kwa nini Noraya alikuwa amekwenda nyumbani kwa huyu mzee. Na ni kama picha linaanza kuonekana hivi kwamba alikuwa anafanya matukio yote alikuwa anarekodi familia nzima, mwisho wa siku anawatumia wote kupata pesa. Nimewaza tu, lakini majibu kamili yapo katika sehemu ya tatu ya simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Penzi la House Girl Lilivyosambaratisha Familia. Lazima familia isambaratike. Video zikivuja za familia zimesambaratike. Tukutane katika sehemu ijayo YouTube channel Simulizi Mix. Lakini WhatsApp unaweza ukaipata sasa hivi sehemu ya mwisho kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ijayo. Mpaka wakati huo, bye bye.